Mada yetu ya leo tulikuwa ni mwendelezo wa kipindi chetu kilichopita kuhusiana na dhima za taasisi za kidini na mapambano haya ya madawa ya kulevya. Lengo ni kwamba tunayazungumza madawa ya kulevya kwa upana wake katika kila nyanja, kuona vipi kila mtu ana nafasi katika mapambano haya. Kwa hiyo tulianza na watumiaji wenyewe, namna wanavyoingia, namna wanavyotoka, tukawa na taasisi mbalimbali hapa za sheria, za jamii, tumezunguka mpaka tumefikia, tumeona kwamba dini nayo ina forum kubwa, ina platform ya kuweza kuyazungumza masuala haya kwa upana wake, lakini pia na taasisi za elimu, na baadhi hapa katika washiriki wetu wawili nao hao za ualimu. Kwa hiyo ningeomba mmoja kati ya wao au wote kwa nafasi zao wanaweza wakatujibu sasa, je, suala hili pamoja na ukubwa wake, kuna kitu chochote kinafanyika ndani ya shule au vyuo katika kujenga uelewa, manake mwamko kuhusiana na madawa ya kulevya kwa ukubwa wake limefika katika mashule na katika vyuo, labda unaweza kwa karibu kushirikiana kama wizara ya elimu au ikiwa kama ni madrasa labda kushirikiana na ofisi za Mufti.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nianze pale ambapo tulimalizia juzi kwamba ilikuja kama argument moja, kama vile shetani kashinda na dini zimeshindwa katika swala hili la haya. Hasa kwa sababu muda ulikuwa uko mdogo, mimi pale nikajaribu kutoa mfano wa China ili na hili upande wa China pia tulitizame vizuri. Kwa bahati ndugu yetu nani yule Bwana Juma akalizungumza vizuri sana. Hasa nilikuwa naomba kwa sababu Bwana Juma aliahidi aje atupe briefing namna gani China ilivyochukua hizo hatua na mpaka leo imefika kwamba hukumu ya watu wa madawa kulevya wanauliwa, lakini bado akajaribu kuonesha pale kwamba pamoja na hatua zote hizo bado China ndo nchi ambayo inaingia madawa ya kulevya kwa wingi na bado ambayo ile tatizo imekuwa ni kubwa. Kama hiyo ni kesi, hasa tutizame yule aliyokuja kuleta argument hapo kwamba dini zimeshindwa, kwamba ibilisi kashinda. Sasa tutizame China ambao hao automatic wanapokataa Mungu na walio siasa walikuwa nazo toka mwanzo wakakataa Mungu, na mpaka leo population kubwa ya China haikubali Mungu bado, ina mawazo ya communist, na ndio maana mpaka kama kule Xinjiang kule kwenye Waislamu wengi bado Waislamu wanalazimishwa, wanatua kwenye detention camp, bado waachane na swala kama hili. Sasa kuonesha kwamba bado shetani kule ana nguvu, lakini pia shetani huyo huyo ameshindwa. Kwa hivyo hapa nataka kuonesha kwamba tunapokuja kuilaumu dini ya Kiislamu na kuona shetani ana nguvu, itakuwa hili itakuwa si jambo la sawa sawa. Kwa nini si jambo la sawa sawa? Kwa sababu zinapokuja rules kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, rule hizi ndo zimeweka uadilifu, lakini ikiwa hakuna utekelezaji wa 100% wa zile rule, ina maana hapa itakuwa ziko nusu nusu. Kwa hivyo hatuwezi kuilaumu dini wakati dunia nzima leo iko chini ya capitalism na baadhi ya nchi chache ziko kwenye communism. Kwa hivyo ina maana mfumo wa siasa, mfumo wa punishment system, nidhamu ya kuadhibu wahalifu, nidhamu za kiutawala, nidhamu za kijamii, zote zimeundwa si kwa mfumo wa Kiislamu, zikawa zimeundwa kwa mfumo wa kibepari ambao umesema dini kando, maisha kando. Ina maana automatic maisha haya yatakwenda shetani yuko juu. Sio dini ya Kiislamu. Na ukija kusema hakuna Mungu kwa nchi za kikomunisti, automatic ina maana ndo wamemkataa Mungu, wamekataa hata neno dini wamekataa. Sasa ikiwa hiyo ndo hali na ikiwa hizo ndio hoja ambazo, kwa hiyo ina maana sasa leo hatuwezi kulaumu Uislamu kwa sababu Uislamu haujakaa nafasi yake. Uislamu unatumika katika baadhi ya maeneo kama imekuwa ni spiritual religion, dini ya kiroho, na tunasema Uislamu sio dini ya kiroho. Hiyo tafsiri ya dini ya kiroho watu wanakosea. Islam is a system of, ni mfumo wa maisha ambao una nidhamu ya kuadhibu, ina nidhamu ya kijamii, ina nidhamu ya kisiasa, ina nidhamu ya kiuchumi, ina nidhamu ya kijamii. Ikiwa saa hizi zote ziko compile together, nafanya kazi pamoja, hapa ndio tunakuja kuhesabu kwamba kweli Uislamu umeshindwa. Lakini hatuwezi kuulaumu Uislamu kwamba umeshindwa kutatua jambo kama hili. Hili ni jambo moja dogo katika mambo madogo kabisa, lakini tunasema kwamba leo mfumo wa kijamii, mfumo wa kisiasa, mfumo wa kuadhibu wahalifu na mfumo wa kiuchumi, hii yote haiko kwa mujibu wa Uislamu. Kama itakuwa inatekelezwa ndani ya tumbo, yani kuna capitalism pale, wanaazima kitu kiduchu.
Kama tunavyosema leo, mfano ndugu yangu hapo babu huko Marekani. Marekani wanasema ni capitalist nation, lakini na capitalist wanasema in capitalism no free lunches. Katika ubepari hakuna kitu cha bure, lakini watu wanapata matatizo tunakuta hao hao mabepari huko wanafata, wanaziba viraka kwa kufata kwamba kuna taasisi za kusaidia za kuondoa relief, ambao hiyo si ubepari, huo ni ujamaa. Kwa hivyo sasa huwezi kusema kwamba Marekani kwamba ujamaa umefeli ndani ya Marekani, wakati ujamaa sio unakuwa practiced katika mambo ya kimaisha, bali unaziba pale ambapo panafanya nini, pale ambapo ule ubepari umekosa. Kwa hivyo sasa hapa nataka tuweke sawa sawa kwamba kuonesha kwamba kumbe dini ya Kiislamu haijashindwa kutatua matatizo, bali ulioshindwa ni ubepari na ulioshindwa ni ukomunisti, na ndio maana raia mpaka leo wanateseka katika dunia nzima. Hilo ni nukta moja, lakini vile vile kuna nukta nyingine ambayo hapa nataka nizungumze. Kuna ndugu yetu mwingine pale alizungumza au kwamba tuache kuzungumzia mambo ya moto moto na pepo pepo, bali tuzungumzie hii. Si dhana ya sawasawa kwa sisi watu wa dini, si dhana ya sawasawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika maisha sisi tumekuja hapa duniani ni test, na kama ni test kutakuwa kuna Mungu. Tukisha kumwamini Mungu atatuongoza katika maisha yetu, hasa katika matendo yote yote ambayo tunayoyafanya yote, lazima tulie Mungu, je, hili kaliruhusu au hakuliruhusu? Tukifanya kwa mujibu alivyoamrisha Mungu, tendo lolote tutapata thawabu na malipo ya thawabu ni pepo. Na tendo lolote utalolifanya ikiwa Mungu hakuliamrisha, ina maana tendo hilo tutapata dhambi, na tukipata dhambi, malipo ya dhambi ni moto. Ina maana tunatakiwa sisi katika matendo yetu tuhusishe upande wa kiroho na roho. Roho ni kujua Mungu, upande wa kiroho ni kuhusisha matendo yetu sisi na vitendo na Mungu. Yaani unaswali, Mungu atalipa; unafanya kazi, Mungu atakulipa; unaiba, Mungu atakulipa. Yaani vitendo vyetu vyote, toka unaamka mpaka unalala, vitendo hivi vitahesabiwa kwa mujibu wa dhambi na thawabu, na thawabu ni pepo, dhambi ni moto. Hasa kwa maana hiyo hatuwezi kuotoa hayo kwa sababu sema sisi leo tumejaribu kuigawa, tuko pale katika kama tuko katika ubepari, ambao ubepari umesema dini kando na maisha na siasa kando. Hapa sasa kuna vitendo vya kidini watu wanahesabu hivi ndio watalipwa, kuswali, kufunga, kutoa sadaka hiyo, lakini mtu akiwa yuko jeshini kule haamini kama atalipwa, na ndio maana mkuta askari wa Kiislamu amevaa uniform kinyume na ule Uislamu unavyozungumza, hasa anauchukulia kama lile yuko kazini kule hatolipwa. Kiislamu huo ufahamu wa kimakosa, ufahamu wa Kiislamu, each and everything, kitu chochote ambacho wewe utakifanya basi lazima ukihusishe na Mungu. Kwa hivyo ukiwa unalala unahusisha na Mungu, ukiwa unakohoa unahusisha na Mungu. Hasa hivi vitendo sasa ndio hapo utakuja kujua sasa kuna vitendo vya kimaumbile, mfano kutembea, kuegemea, kufanya hivi. Hivi huwezi upate dhambi wala thawabu, kwa sababu hivi ni vya kimaumbile, ukitaka vitakuja, usitake utakuja. Lakini vitendo hivi ambavyo unavifanya wewe, ambao amri imekuja, fanya hivi, fanya hivi, hivi vyote vina mahusiano na moto, vina mahusiano na pepo. Kwa hivyo hakuna kitu Mwenyezi Mungu ndio maana akasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tunakirekodi. Kwa maana gani? Kwa maana kije kilipwe. Kwa hivyo pepo na moto lazima vihusishwe katika matendo ya wanadamu. Kwa hiyo na hapa tunajaribu kuonesha kwamba angalia akili za kimagharibi au za kibepari kwamba madawa kulevya ni tatizo, lakini unasema kwenye jamii inachorwa hivyo, lakini kiutendaji wa mabepari really hawataki kuondosha ile tatizo, lakini upande ule ule madanguro wanaachia wazi, wao wanaona hilo si tatizo, lakini je, madanguro si tatizo? Ulevi, je, ulevi si tatizo? Lakini wanaona kwa sababu si tatizo, kwa sababu wanakusanya kodi, ni wanaona ni jambo la kawaida. Bado tunarejea kusema kwamba hizi dhana zote mbili zilizokuja kwamba Mungu kashindwa, unaposema dini imeshindwa, ni Mungu kashindwa, hii si dhana ya sawa sawa. Na unaposema kwamba watu wasiambiwe moto na pepo, pia bado ni ufahamu wa kimakosa, ufahamu wa kimagharibi kuonesha kwamba Mungu, yani vitendo vyetu havina uhusiano na Mungu, bali si kweli, vitendo vyetu vyote vina uhusiano na Mungu. Naomba niachie spika kwanza kwa mwanzo huo, baadaye nije niendeleze pale ambapo patahitajika.
Asante sana, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Nashukuru sana Sheikh Ali kwa kutufungulia kipindi chetu. Alhamdulillah, nafikiri tumepata kidogo mwongozo na muono kuweza kujua wapi sasa tunapotaka kuelekea. Dhima ni ile ile, kuangalia tu vipi sisi kama Waislamu ama taasisi za dini tunaweza tukawa na mchango katika kusaidia hili jukumu la kuweza kusaidia hizi changamoto zinazoikabili jamii yetu katika upande huu wa dawa za kulevya. Naam babu.
Haya, sasa bwana, mie kidogo labda mawili matatu ya kuhusu haya dhima ya taasisi za dini, masuala haya ya madawa ya kulevya kwa kwetu tunahitaji mashekhe, taasisi za dini lazima lilizungumzie sana na hatua kubwa ikiwa watachukua hawa dhima kama hivyo ilivyozungumziwa hapo katika juu ya hiyo topic yetu tunayoifanya, basi tutaweza pakubwa kuwaokoa vijana, tutaweza kuwaokoa pakubwa, kwa sababu sisi bwana, kama wanavyosema walionitangulia na maulamaa wengine watazungumza hapo kwamba dini yetu inatufundisha mengi, inatupa mwongozo na nyumbani, kwa kusema kweli tuna ngoja bwana Kasi, bwana Hakimu, kuna simu ya muhimu ya kazini inaingia, nitarejea. Endeleeni kwanza nyie kidogo.
Aya, inshallah, asante sana babu. Ah, nashukuru alhamdulillah babu kama alivyoanza hapo, lakini lazima tufahamu kwamba hili jukumu ni la kwetu sote, na kama Uislamu unavyotuelekeza kwa maana kwamba kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ataenda kuulizwa kwa kile anachokichunga. Basi hata jamii yetu yale yanayotokezea, tukikaa kimya kwetu ni mtihani. Kwa hiyo ipo haja kwa namna moja ama nyingine ya kuweza kupaza sauti zetu, kuweza kuanzisha mifumo na masuala mbalimbali katika kuweza kuisaidia jamii yetu, na ndio maana leo tuko hapa kwa lengo la kwamba tupeane sasa miongozo, vipi twende kwa mujibu wa dini, vipi twende kwa mujibu wa kijamii, lengo tuweze kufikia mahala na sisi tuwe na mchango katika kupambania hili jambo. Hata siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuseme kwamba tulisema hivi. Dunia imebadilika, mifumo imebadilika, zama za mtume zilivyokuwa sivyo za sasa hivi, lakini lazima Uislamu tu practice ndani ya maisha yetu kulingana na maisha ya sasa hivi. Sasa sio mzungumzaji sana katika masuala ya dini, kwa kuwa nipo na Sheikh Ali hapa, Sheikh Mohamed mpo, ningependa nikukaribisheni muendelee kutupa elimu zaidi. Ehe, tuendelee kutupa elimu zaidi. Karibuni muweze kutusaidia katika hili insha Allah, wengine watakuja watafuatia insha Allah. Karibuni sana Sheikh Ali ama Sheikh Mohamed, yeyote, karibuni tuweze kuendelea.
Nimejaribu namna nyingine, sijui kama nasikika sasa ama vipi. Leo ni shida kwangu.
Sasa unasikika, sasa unasikika sasa madam.
Sawa, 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 nashukuru sana.
Naam, karibu.
Mimi nimekuwa nikisikia vizuri tu safi kabisa, lakini mimi sisikiki. Kwa hiyo nilimsikia Sheikh Ali katika utangulizi akijaribu kujibu hoja au maswala ya wiki ya kipindi chetu kilichotangulia, lakini labda ilieleweka vibaya. Lakini hoja haikuwa kwamba pasizungumzwe pepo na moto. Hoja ilikuwa kwamba tuende zaidi na katika elimu, katika dini tunatakiwa kufanya hivyo, kusoma vitu vingi na kuvielewa, ili isiwe kwa wale ambao hawataki kusikia juu ya Qurani, juu ya hadithi, juu ya pepo na moto, huko wanakotaka wao kusikia juu ya kidunia, basi na sisi pia tuwe tuna elimu ya kuzungumza huko ambako pia tutawarelate na dini na hichi tulichokilenga. Kauli ilikusudia ni kwamba tujitandaze, tuende mbali kielimu katika kujifunza na hiyo dini yetu ndo inavyotaka, ili ukikutana na watu uweze kushindana nao kwa hoja. Wanaosema Mungu hayupo kwa mujibu wa hadithi na Qurani, ikiwa wao hawaziamini, basi uwe una proof ya kisayansi kwamba Mungu yupo. Nadhani kauli iliyotoka ilikuwa lengo ni hilo, tubadilishe mifumo, tuende na wakati, kwa sababu watu wanajaribu kuisahau dini, wanajaribu kupinga aya, wanajaribu kwa maslahi yao, lakini sisi wakati tuko kwenye mapambano tuende nao kila kona. Wakitaka kuzungumza kisayansi, tuwe vizuri kwenye sayansi. Wakitaka tuje kwenye dini, kwa ambao wanaamini bado juu ya hadithi na sunna, tuwe pia tuko vizuri. Kwa ufupi, nilikuwa ni suala la kwamba tusiishie tu kuzungumzia pepo na moto, lakini tuende kwa mapana zaidi, kwa mawanda makubwa sana, maanake tuweze kuogelea sehemu zote Mpaka tuweze kuwafikia hao ambao wanahisi kwamba wanaweza kuishi bila ya dini. Nadhani hoja ilikuwa ni hiyo, haikuwa kwamba tunabeza au kumebezwa juu ya hadithi na Qurani au kuhusu pepo na moto. Haikuwa hivyo ilivyokusudiwa. Nadhani sijui kama nimeeleweka ama kunahitajika ufafanuzi zaidi, lakini kauli ililenga hapo.
Asante sana madam, na nafikiri umeeleweka kama tulivyosema hapo awali, kwa maana kwamba lengo la kipindi chetu hichi ni kupeana elimu zaidi na kuweza kupanuana mawazo, kuweza kujua namna gani kila mmoja kwa nafasi yake kama Muislamu ama dini nyingine yoyote, basi ajijue kwamba naye ana dhima ama ana jukumu la kuweza kufanya kitu kwa ajili ya jamii yake. Sasa Sheikh Ali, tunaomba kidogo uendelee zaidi kwa sababu uliishia katikati hapo na kuna mifano ulijaribu kuitoa juzi kama vile China sijui na wapi na wapi, lakini muda ulikuwa mchache. Tungependa uendelee pale ulipoishia juzi, insha Allah na sisi tuweze kufunguka zaidi. Karibu sana Sheikh Ali.
Labda niweke sawa, kuna swala lilitoka kwa katika wachangiaji wetu wakisema kwamba wakizungumzia kuhusu kufanikiwa kwa China na nchi nyingine. Kuna hoja ambazo zitakuja kujibiwa na ndugu yetu Juma Zidiheri, ataungana nasi sio muda mrefu inshallah. Kwa hiyo ataweza kuja kujibu hizo hoja, lakini kama kuna mtu pia anataka kuchangia kuhusiana na pale, anaweza kuchangia. Na kuona Sheikh Mohamed hapa, Mohamed Abdallah, na nimekualika muda mrefu, umepokea mwaliko. Kwa hiyo naomba nawe angalau uongee chochote tu kusikie kuhusiana na mada yetu inayoendelea. Karibu sana.
Naam, mashehe yetu, uwanja ni wenu, tunakusubirini inshallah, mtupe mawili matatu. Naona Sheikh Mohamed bado yuko mbali. Wakati tunamsubiria Sheikh Mohamed, inshallah Sheikh Ali, tuendelee inshallah. Wakati Sheikh Mohamed atakuja kujoin na sisi baadaye inshallah. Karibu.
Haya, asalamu alaikum. Sasa ndo unajua hii mada imekuwa kama imekuwa tasa kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nilidhani kwamba Sheikh Juma leo atakapokuja atakuja kutupa zile dondoo za China. Anyhow, lakini wacha tuendelee. Nimemfahamu dada Nadia hapo alivyozungumza kwamba kuna watu ambao hawakubali na watu hao hao ambao hawakubali ndo wametuchokoza juzi sisi watu wa dini kwa pale walipozungumza kwamba tume yani dini imeshindwa, shetani amepata nafasi. Kwa hivyo kwa vyote sisi watu wa dini, kauli ile ni nzito na ni kubwa, lakini tunapotazama hili tatizo na kweli lipo katika jamii yetu, tunarudia tena kwa mifano ambayo tulijaribu kuizungumza juzi, tujaribu kuitoa kwamba aha, je, jambo hili kwa nchi zetu changa, je, kweli hili jambo ni mtambuka? Ni jambo ambalo kweli ni tatizo kama vile linavyozungumzwa? Je, na katika hizi nchi kubwa, je, jambo hili ni tatizo kama vile linavyozungumzwa? Tukajaribu kuzungumza tukasema hivi, hili jambo inawezekana watu wa kawaida wakaona ni tatizo. Kuna nataka nitoe mfano huu naomba samani sana kama watu nitawakwaza. Kipindi kile katika serikali ya Zanzibar ya awamu ile ya Maalim Seif ambaye alikuwa yeye amewekwa kwenye kitengo hichi cha madawa ya kulevya. Alikuwa kama sasa, mimi nikajiuliza nikasema, mtu kama huyu na ile position ambayo alikuwa amewekwa na vile ambao alivyokuwa amejaribu kujenga public opinion kwamba yeye ni mtendaji na mwezeshaji sana, lakini hatukusikia jambo lolote ambalo limefanikiwa katika suala hili. Unajifunza nini katika jambo hili? Ikiwa kiongozi kama huyu top, makamu wa kwanza wa rais, hakuwa na impact yoyote na alikuwa akijionyesha kama yeye ni mtendaji mkubwa, aidha ni mambo mawili, wanaolibeba jambo hili ni watu wazito katika jamii, iwe za nje, iwe za katika nchi changa, wanajua, na ndio maana haijawahi kutokea kukamatwa ngwengwe, lugha ya kwetu tunazungumza ngwengwe, ambaye anodili na haya madawa ya kulevya katika kuleta katika jamii hii. Ukisikia watu wamekamatwa ni wale watu wa kawaida wa kawaida, mtu ambaye anauza kete 50, kete 200, na huyu akisha kukamatwa huyu ni pahali pazuri pa kuanzia, lakini hatujawahi kuona leo yule mwenyewe drug dealers ambaye ana mabilioni ya pesa kwamba swala hili tuzungumze. Mimi wakati ule tuko skuli, tulikuwa tuna rafiki yetu mmoja, kuonesha namna gani hili swala ni kiini macho.
Na haya mapambano, mfano mapambano ya madawa ya kulevya ni mapambano ambayo tunatakiwa tujitahidi sana jamii zetu, lakini tuna kazi kubwa. Kwa nini? Kwa naye rafiki yangu mimi akiitwa Hafidh, Mungu amrehemu, ameshafariki. Hafidh alikuwa ni drug dealer, lakini tulikuwa hatujui. Tulipokuja kugundua huyu bwana alikuwa na passport ya karibu nchi 10 hivi. Hebu imagine li tatizo lilivyo. Karibu nchi 10, ana passport ya Brazil, ana passport sijui ya Scandinavian countries zile pale, ana passport ya Uingereza, ana passport ya wapi, na huku kote utafikiri anakwenda kufanya kazi gani? Alipata kweli, alipata pesa, akapata utajiri, lakini kuharibika kwake baada ya yeye kutuanza kutumia uonga, ndio tukaanza kujua kumbe huyu jamaa naye na Mwenyezi Mungu ajalia, ikawa ndio sababu yake anatumia unga mpaka ikawa ni sababu yake ya kufa, kwa sababu alichukuliwa hapa akaenda kuwekwa katika hizi rehabilitation camp hizi kama hizi ambazo tunataka zipo hapa, akapelekwa Omani kabisa, kaja hapa yuko mzuri, kwa sababu mama yake alikuwa yuko Omani, kaja hapa yuko mzuri, lakini bado aliendelea na mwisho akawa ni sababu yake ya kufa. Sasa najaribu kuonyesha kwamba hebu tuangalie hili tatizo in real situation kwamba kumbe utakuja kukuta mtu kama huyu apate pasipoti za nchi 10 hivi. Interpol wako wapi? CIA wako wapi? TIS wako wapi? Kwa hivyo unaanza kuliona hili tatizo kwamba kumbe hili tatizo utapoliingia ndani, bila shaka holders ambao wanafanya hii biashara ni watu wazito. Na nitoe mfano hata mheshimiwa mkuu aliokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Makonda alijaribu kutikisa tikisa, lakini hatima yake yeye sasa hivi ndo amepotea. Ajenda mbili, ukifanya uchumbuzi, ajenda mbili kama ndo zilomwangusha, ajenda hii ya madawa ya kulevya na ajenda ile ya kushirikia mambo ya ubaradhuli. Haya ndio amemtoa kabisa kwenye reli. Sasa ikiwa hali ndio hii, tunasema bado real problem kwa hawa capitalist bado itakuwa hatujafika, hatufiki hapa. Tunasema bado tunazungumza, maana tumesema tuache kuzungumza huu, tuzungumze katika watu ambao wana hawa nini. Kwa hivyo nataka kusema kwamba unapolitizama jambo kwa uchambuzi wa kisiasa na mwenendo wa kidunia, ukiacha mbali hizo aya na hadithi, basi unakuta kama capitalism bado ndio tatizo la ulimwengu. Capitalism ndio inayosababisha haya matatizo, na kweli haitaki kuondosha, hujaribu kukamata watu wawili watatu kuficha, kwa sababu hii ni business, na business kama nilivyozungumza wiki iliyopita, viwanda hivi vya kutengeneza haya madawa ya kulevya, unafikiri kwamba ndo viko underground au kina Escobar wanatajwa tu wametupiwa farasi nini tunasema paka wa uso, sio kina Escobar, si kina nani wale kina wale madrug dealers wakubwa. Kwa hiyo tunasema kwamba in real sense kwamba sisi katika jamii yetu tujitahidi tuweke hizi kambi za kuwanusuru, lakini suala hili tunasema ni vita vikubwa, kwa sababu unga unaingia leo hadi kesho, kesho na kesho kutwa unaingia, na huu sifikiri kwamba unakuja kwa vidau. Dawa hazitumiki. Aidha hapo zitakuwa ni airlines, itakuwa ni mameli makubwa. Huyu inakamatwa meli, nakumbuka hapa kuna kipindi ilikamatwa meli sijui maeneo ya Italy ina tons ya unga, lakini utakuta huyo mwenye meli kubwa, meli pengine itakuwa inawezekana imetaifishwa, lakini huyo mwenyewe mwenye huyo mzigo uko wapi? Kwa hivyo mimi najaribu kwa tukiacha mbali upande huu ambao tunazungumza katika real situation, real analysis, bado hili litakuwa ni tatizo, na tatizo hili kutibika, tunasema mpaka iondoke capitalism, kwa sababu hii capitalism ndio inaoleta matatizo. Narejesha tena kutoa mfano ili watu waweze kufahamu mfano ambao nilitoa juzi. Sema nchi ya Kongo ni nchi ambayo ina resource nyingi, moja haya madini ya kutengeneza vitu vifaa vya electronics. Halafu tujiulize hawa waasi wa Kongo, hii silaha, ule silaha mpaka itoke Marekani, itoke Uingereza, itoke China, mpaka inafika Kongo kumfika huyu muasi. Hivi unafikiria hizi, ina maana hizi ni biashara za kimataifa na madola makubwa ndio yanayohusika na biashara hizi. Kwa hivyo na hii mabiashara ya unga hivyo hivyo, madola makubwa ndio yanayohusika. Kwa hivyo ile kuzungumza kwamba tunapambana na madawa ya kulevya, tunafanya hivi, kwa lugha ya kwetu tunasema ni barking dogs, ni mbwa anabweka kutoka hana meno yoyote ya kutafuna. Ndio maana nchi changa kama hizi zetu zinashindwa kupambana na suala kama hili. Watazungumza viongozi, watafanya hivi, lakini pengine ndani ya hao viongozi kuna wengine ni ma agent wa hizi biashara. Na ukisikia inafanyika hiyo ambush, wanakamatwa ni wale ambao wanauza kete mbili tatu huku mitaani, lakini wale wenyewe bado tunasema jamii haijawakamata wala haijawaona Wala haijajihusisha na watu hao. Na hapo nasema hili tatizo limekuwa ni tatizo. Ndugu yangu Mwalimu Juma juzi amezungumza sema kwamba China mpaka inatumia, lakini kwa sababu kuna force kubwa kutoka West kuiharibu jamii ile pale, bado China amekuwa kama ni amekuwa frustrated. Kwa nini? Kwa sababu bado anaandamwa. Ukija huku juu anaandamwa wazi wazi kiuchumi, ukija huku anaandamwa wazi wazi kisiasa, lakini kwa underground anapelekewa vitu kama hivi ili viweze kuiharibu ile jamii ile iwe ni jamii, tuseme ni jamii goigoi ambao haitakuwa si kitisho kwa sababu magharibi wanavyofanya vitu kama hivi wanaondosha ile threat kwa wao, na nchi yoyote au sehemu yoyote ambayo wanaona ina resource nyingi, ina mali nyingi, watu hawa hawatakiwi kuwa na uono mkubwa. Kwa hivyo wanapopelekewa mambo kama hayo, wanapopelekewa mambo ya kivita, wanapopelekewa mambo sijui vikwazo na hivi, hii inawasambaratisha na inawafanya siku zote wanafikiria lile tatizo bila kufikiria tatizo lenyewe la msingi. Kwa hiyo wanakuwa siku zote wanapambana hivyo superficially tu na hawapambani kutoa kwenye ule mzizi wa lile jambo. Nafikiri hapa na kuna watu wameomba naona hapo. Kwa hiyo nimalizie hapa kidogo ili niwashe na wengine nafasi, ili kama itatokea query, itatokea nini, tutaweza kuendelea mpaka mwisho. Asalamu alaikum.
Naam, Sheikh Mohamed, karibu Sheikh Mohamed.
Haya, asante sana. Labda na mimi niungane na wenzangu katika huu mjadala wetu, ingawa tulikuwa na hamu na shauku kubwa sana ya yule mwenzetu ambaye alisema kwamba kutakuwa kuna vitu vimebaki hivi kama ni viporo, aje avizungumze na sisi pia tuweze kuendelea na kuchangia. Lakini nikiungana na ndugu yangu Mwalimu Ali Amur, mchango wa hizi taasisi za dini tunakuja moja kwa moja kwetu katika taasisi za Kiislamu upo, bado upo, ingawa wakati mwingine hauna ule uwezo mkubwa wa moja kwa moja, kwa sababu kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita kwamba suala la sheria ni suala ambalo linakwenda kimamlaka, na kwa bahati mbaya Uislamu ambao tunaishi nao tunaenda nao una sheria zilizobainishwa zilizoainishwa, lakini hautekelezi zile sheria. Kwa hivyo tumebakia na baadhi ya mambo, kwa mfano katika suala hili la kuelimisha na kuonya na kukataza na kukanya, lakini mwisho wa yote ni kwamba hatuna hasa mechanism ya moja kwa moja ya kuweza kuwadhibiti wale wahalifu ambao tumesema kwamba hili tatizo la madawa ya kulevya ni tatizo kubwa kabisa, ni uhalifu wa kupanga kabisa, ni sumu ya kutulia vizazi vyetu, vijana wetu, jamii yetu na watu mbalimbali, na kwamba suala hili linakwenda moja kwa moja kwamba linafisidi watu kwa kweli. Hata wakati mwingine binadamu yoyote tu wale awe ni Muislamu au hata ambao si Waislamu, lakini janga hili la madawa kulevya lina madhara makubwa sana yasiyokuwa na mfano. Na kitu kingine ambacho tunaweza tukakiunganisha katika hapo ni kwamba pamoja na kwamba sheria za Kiislamu ni sheria za Muumba ambapo tunaziamini na lau kama zingekuwepo zikawa na nafasi ya kutekelezwa, kwa kweli nadhani bila shaka hili tatizo la madawa ya kulevya na aina nyingine ya uhalifu ungeweza kupatiwa ufumbuzi, kwa sababu kihistoria zilipoweza kutawalia katika maisha yetu ya ulimwengu uliweza kupata salama na watu wakawa wanaishi katika misingi ya kiuadilifu pasi kuwa na uonevu, ingawa kwa wakati mwingine hata katika kiwango kidogo basi watu wanaweza kupewa mazungumzo. Mimi labda nizungumze tu kwa uchache kabisa suala la ushuhuda. Kuna kijana ambaye nilimwona na nikajua kwamba katika kipindi fulani ilikuwa ni kijana ambaye naye alijiingiza katika huu ugonjwa wetu tuseme janga hili, ingawa hakutopea moja kwa moja, lakini kama ambavyo mada zilizopita, huyu ilikuwa yeye kaathiriwa zaidi na suala la kukosa kazi na tashwishi za marafiki zikamsukuma kabisa, hizi tunasema msukumo rika, ukamfanya kwamba naye aamini kwamba wenzake wametoka kimaisha. Kwa hivyo naye kama atakwenda katika mwelekeo ule ule wa kubeba mzigo, basi Angeweza kabisa kabisa kufanikiwa tena kwa muda mfupi kabisa. Kwa sababu ni biashara ambayo inaweza kukuletea mabadiliko yako ya kimaisha katika muda mfupi kabisa kama utawin. Niliwahi kumhoji akaniambia, da bwana, kwa kusema kweli mimi nahisi kilichonisaidia nikawa hivi nilivyo mtu basi ni Mungu mwenyewe kanijalia, lakini kuna na sababu iliyopitikana kwangu, kwa sababu tayari nilienda katika eneo nikaanza kuchukua mazoezi. Nikamwambia mazoezi gani? Akanambia nilianza kula pipi hizi za tropical zile kumeza. Anasema tunafundishwa zile kwanza, unakuwa unakwenda kwa muda mrefu hivi unaanza kumeza zile pipi kali za tropical kwa kiwango kidogo, kiwango cha wastani, kiwango kikubwa. Ukishakuwa tayari kushapewa dozi hii ya mazoezi ya kumeza pipi, baadaye tena unakuwa ni qualified wewe wa kuweza kuchukuliwa na kupelekwa sehemu ya kuchukua huo mzigo, yaani pahala na sehemu ambayo zinajulikana. Akanitajia kwa kusema kweli, lakini anaambia bwana, siku hiyo ambayo tayari mimi nishafanya mazoezi na nimekuwa qualified, nikaelekea kuswali katika msikiti mmoja, lakini Mungu akataka kuninusuru kwa sababu katika swala ya magharibi, baada tu ya kumaliza kuswali magharibi, aliinuka imamu akazungumza mawili matatu, akaeleza suala la concept ya riski katika Uislamu kwamba Mungu kawapangia waja wake riski na riski ziko za halali na zisizokuwa za halali. Kwa hivyo wewe kile ambacho Mungu kakupangia, basi pambana ukipate, upate riski yako katika misingi ya uhalali, kwa sababu hata huu mwili unaojengeka kwa riski ya haramu, basi pale ukiinua mikono ukaomba, basi hata dua yako inashindwa kupokelewa. Sasa can you imagine ndugu yangu, wasikilizaji wetu, kwamba mtu kama huyu kaenda kupata kwa bahati dozi tu ya maneno ya Kiislamu yakaweza kumwathiri, akaona kwamba mimi ni bora nihangaike, niende njia nyingine za halali nipate riski ya halali kuliko kwenda kubeba mzigo ambao tayari huyu alikuwa akawa trend akawa engineered kwamba anafaa sasa hivi kuondoshwa na kwenda kubeba mzigo, lakini kwa kupata maelekezo, nasaha, maonyo, makemeo mbalimbali ambapo yalikuja kuzungumzwa suala la concept ya riski, na hili ndio wengi wetu linalotuendesha mbio, kwamba watu wanahisi kwamba upataji riski kwa mfumo huu wa kibepari ni mbinu na ujanja na mipangilio na mikakati ya mtu mwenyewe. Mikakati yako na mbinu zako ndizo zinazokufanya wewe ukaweza kupata riski. Sasa ikiwa tunajengeka sisi na mawazo kama hayo katika akili zetu, ndiyo pale ambapo unahisi kwamba nitumie ujanja, nitumie ulaghai, nitumie utapeli, lakini as long as kwamba napata kile ambacho natamani kukipata na kuweza kupata maisha na yanayopendeza ya hapa duniani. Kwa hivyo kwa vyovyote vile katika tunapozungumza mdogo wangu Nadia akazungumza, ni hakika kabisa kwamba tunataka tuzungumze mambo realistic, lakini wakati mwingine katika misingi ya dini lazima tuwatie watu waweze kufahamu kwamba jamani, jambo la upataji riski, maandiko yako kwa Mwenyezi Mungu, tufanye tuhangaike, lakini mwisho wa yote hakikisha kwamba wewe unapata riski ya halali. Na hii riski ya halali kwa misingi ya dini ya Kiislamu, maana yake ni tukio la kiibada. Hata wewe unafanya juhudi zako za kupata riski, unapata kile ambacho Mungu kakupangia, lakini katika juhudi za kuhangaika hadi kupata riski yako, pia ndani yake unaandikiwa thawabu na ni kheri katika jambo kama hilo. Kwa hivyo ni masuala ya kimuhimu sana tukubaliane kwamba jambo hili la kupambana na janga la madawa ya kulevya ni jambo gumu kabisa, ni jambo ambalo lahitaji mipango, lahitaji dhamira ya kweli, lahitaji watu waliokuwa makini na watu ambao kwa kweli wamekusudia, kwa sababu mbinu hila mbalimbali zinazofanywa na ni hakika kama ambavyo tumekuwa tunakariri mara kwa mara, wanaohusika na masuala haya madawa ya kulevya ni watu wazito, watu wenye pesa ndefu, watu wenye mipangilio, watu wenye maajenti kila pahala na kila sehemu. Na wewe mtu wa kawaida ukitaka kuitia mikono kuharibia mipango yao, Ni rahisi sana wewe kuweza kutafutiwa mbinu mikakati ya kumalizwa moja kwa moja, ikiwezekana maanake hata kuondoshewa maisha yako. Kwa hivyo wale majemedari ambao wanashiriki katika kupambana na masuala kama haya, ni mapambano mazito, ni arranged crime hii, na kwa kweli lazima watu wapeane moyo, tujitahidi sana, kwa sababu madhara yake tunayashuhudia. Ukipita katika mitaa yetu, mimi mara nyingi nakuwa kwa maeneo ya Mkunazini, Mji Mkongwe, lakini kwa kweli unakaa unalia. Unaweza kukuta sehemu ambapo panauzwa kahawa, hukosi kuwakuta watano wa sita wamekaa wanatoka madenda, vijana kabisa wadogo. Sasa kama sisi ambao ni watu wazima tunasema huyu ni mtoto wa kiume kazaliwa huyu, alikuwa ni tegemeo kwa wazazi wake aweze kusaidia walau kupatikana kwa riski nyumbani. Alipaswa mtu kama huyu awe na familia, awe na mke na watoto, lakini mtu ambaye yuko katika hali kama hii atawezaje kubeba majukumu ya msingi ya kushughulikia familia? Kwa hivyo tukubaliane kwamba kwa kweli tunachokizungumza ni swala la msingi kabisa, ni swala la mapambano, ni swala la kuona kwamba ni gumu kuliko ambavyo wakati mwingine tunalizungumza, kwa sababu tunajaribu kupambana, tunajaribu kuwanyang'anya watu ambao kwa kweli njia hii ni njia kwa wao rahisi, nyepesi ya kutajirika, na ni watu ambao ni wazito, ambao si rahisi sana tu kwa kukamata hivi hivi tu kama ilivyozungumza hawa watu wadogo wadogo hawa vi junior junior. Kuna watu ambao ni wenye nguvu na mipango, lakini hata hivyo ni kosa kabisa kufika pahala tukakata tamaa, tukavunjika moyo, na hawa ambao tayari wameshaingia katika haya matatizo, kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita, ni ndugu zetu, ni Waislamu wenzetu, ni binadamu wenzetu, ni jirani zetu, ni watu ambao tunawategemea, ni watu ambao wamezalikana na kutokana na sisi wenyewe. Kwa hivyo hatuwezi tukakaa tu tukaachia hali kama hii ya kuharibika kwa watu wetu, ya kuharibika kwa watoto wetu, ya kuharibika kwa jirani zetu, kwa sababu nimalizie kusema kwamba janga hili hakuna yoyote ambaye yuko salama. Akiwepo mtumiaji wa madawa ya kulevya, majirani hawawezi kufanya kitu cha maana cha maendeleo, hata ufugaji hauwezi kufanyika. Akiweko mtumiaji madawa ya kulevya ndani ya familia, familia ile inakosa utulivu na amani wa maisha, kwa sababu atawaibia kila kitu. Na kitu kingine ambacho hawa watumiaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu mazingira yetu tunayoishi nayo bado ni conducive environment ya kuweza kuwa matendo kama haya yaendelee kufanyika. Tunaona na tunashuhudia watu mbalimbali, vijana mbalimbali ambao wametoka wameenda katika sober houses kule, wakakaa wengine miezi 3, wengine miezi 6, lakini as a result kwamba kijana huyu anaporudi huku uraiani akarejea katika mitaa ile ile ambayo kaizoea, na wale wauzaji madawa kulevya wangalipo, wanamapproach tena, anaingia tena, anakuwa ni mtumiaji wa madawa kulevya for the second time, anaharibikiwa, anakuwa kama sie, halafu lakini tena pengine baada ya muda tena kupita hivi anarudi tena kule kule kwa sober houses. Sasa hii nayo inakuwa wakati mwingine tunafika mahala tunajiuliza masuala ambayo yahitaji pia majibu. Tunakuwa tunafanya treatment ya kuwasaidia hawa vijana waende sober house, sawa, kama ni nia ni nzuri, au labda ni masuala ya kimiradi tu ya watu kupata pesa, lakini bado ukiangalia kwa sehemu kubwa hadi sasa hizi sober houses, mimi kwa upande wangu niki assess naona hazijaweza kuleta msaada sana kwa watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, kwa sababu ikiwa mazingira yamechafuka, mazingira ambayo yanapatikana dawa za kulevya, anakwenda sober house kule katika kipindi fulani, lakini akirudi uraiani anakutana na watu wale wale na anaendelea tena kutumia. Kwa hivyo unakuta kwamba ni mzunguko ule ule ambao hauleti mabadiliko ya maana. Kwa hivyo tunahitajika kweli tuwe na dhamira ya dhati, tuwe wa kweli katika jambo kama hili, kuliko kuwa kuna njia ambazo zinaonekana kwamba ni za kweli zinataka kupambania madawa ya kulevya, hali ya kuwa kwa kweli hatujawa sincere kama ni serious katika jambo kama hilo. Mimi nadhani nirudi katika nukta ya msingi kwamba kwa kweli bado taasisi za kidini au harakati za Kiislamu za kidini tunao mchango mkubwa kabisa wa kuweza kusaidia walau kupunguza manake huu ukali wa hili janga la madawa ya kulevya, kwa sababu tunapowapa maelezo hawa watu wakafahamu kwamba huu ni katika uhalifu mkubwa, unadhuru wenzako, unadhuru vijana wetu, unaleta maafa makubwa. Kwa hivyo hukumu yako wewe inaweza kabisa ikawa ikakuandama hapa hapa duniani, lakini na huko tunakokwenda ikawa utaendamwa na hatia na hukumu iliyokuwa ni mbaya zaidi. Kwa hivyo ni wasia kwetu sisi tuwatake wale ambao wanaendelea kuleta hizi dawa za kulevya wamwogope Mungu, wamwogope Mungu kwamba wanachokifanya wao ni wauaji. Dawa za kulevya ni sumu ya kuwaua na kutulia vijana wetu. Bado muda upo, tunahitaji tushirikiane kwa pamoja. Mapambano ni makubwa haya, wanaofanya masuala haya ni watu wazito, lakini mwisho wa yote ni kwamba tusikate tamaa wala tusivunjike moyo. Nafikiri itakuwa kwa kiasi fulani nimechangia katika hii mada yetu. Asante sana, shukran.
Asante sana. Kama alivyosema Sheikh Mohamed hapo, kwa maana kwamba hii vita ni kubwa na inahitaji nguvu ya ziada, na kama tunavyojua kwamba ni vita ya kiuchumi na wanaoishikilia ni majianti katika dunia, lakini lazima tufahamu kwamba Marekani wenzetu wamefanikiwa, wao wana mitambo, wana jeshi la kila aina, na ikitupa tu sindano chini unaweza ukaiona, lakini ukiangalia ndo nchi ambayo inaongoza katika masuala mazima ya udhibiti, yani kuwatafuta wale ma drug dealer, wasambazaji na watu wengine. Lakini kuna baadhi ya nchi, kwa mfano Ukraine, kabla ya vita kidogo walikuwa wako vizuri, kwa sababu wao walifanya kitu kimoja kwamba walidili na harm reduction, kwa maana ya kwamba kuweza kusaidia sasa lile kundi ambalo limeshaathirika
Naona kuna mic mbili ziko wazi na hakimu hatukusikii.
ndo linalozidi kuwaingizia, tukaweza kuongeza nguvu huku. Kwa hiyo nafikiri itaweza kidogo kusaidia. Sober house zipo na zinasaidia, lakini nachoweza tu mimi kusema ni kwamba tukijaribu kutumia nguvu kubwa sana, ingawa serikali, mamlaka wanajitahidi kwa upande mzima wa udhibiti, lakini na sisi sasa kama jamii ama na mamlaka nayo ikaonesha na nguvu nyingine katika upande mzima huku wa kinga na tiba. Sheikh Mohamed yeye ametoka kusema hapo kwa maana kwamba anaona soba zipo, lakini bado tatizo limekuwa kubwa. Tatizo bado limekuwa lile lile, watu wanakwenda soba wanarudia. Takwimu zinasema kwamba kwa Zanzibari peke yake tuna watumiaji walioathirika na dawa za kulevya zaidi ya 10,000, na tukipiga hesabu ya soba kama soba zilivyo, basi hazifiki hata 10 ambazo soba kama soba kubwa ambayo imechukua watu wengi ni soba yetu ya serikali ya Kidimni ambayo haifiki hata watu 100, ina watu tu 60. Kituo cha pili ni cha pale Methadone ambacho kina watu labda takriban 1,800, na ukija soba zetu za kawaida hizi huku za Kibububu na Kisauni na hapa kwa Mchina ndani haitakiwi kukaa watu zaidi. Hivyo basi ni kwa maana watu 500 hatujaweza kuwafikia katika kuweza kuwasaidia, na ukilinganisha na idadi ya watu walioathirika. Hivyo naona sasa ni wajibu sasa kwetu sisi kama jamii pamoja na mamlaka husika kuweza nako kutilia nguvu katika upande huu wa pili wa harm reduction katika huku kwenye kinga tiba, ili tukaweza kusaidia hawa, kwa maana kwamba hawa watakapokuwa wametoka, basi hata soko linapungua, biashara inazidi kushamili kwa sababu watumiaji wapo, na kutengeneza sasa mikakati thabiti. Kwa nini kunatokezea relapse case? Kwa maana ya kwamba watu wanaenda soba wanarudi, hatujatengeneza mikakati imara ya kuwasaidia wale ambao wameshamaliza, wamesha recover kutoka kule katika utumiaji wa dawa za kulevya kuweza kuja huku katika maisha yetu haya ya kawaida. Kwa hiyo ile hali ya kutokutengeneza mikakati imara kunaletea ya kurudia. Sitaki kuponda, sitaki kunini kwa juhudi zinazofanywa, lakini lazima tuangalie yale mazingira ya yule mtu. Mtu kama mimi mtumiaji ambaye nilikopo shughuli zangu ni Stone Town, nimeingia hapa nimetokea pale. Ukinigia biashara ya kilimo ambayo inanihitaji nilime mchicha kwa muda wa mwezi mmoja, alafu nije nipate shilingi 3, shilingi 2,000, automatically hainiingii akilini, sitaweza kufanya hiyo kitu. Au ukanipeleke gereji, mtu ambaye wala mambo ya gereji sina, nishaanza kupata pesa, nimecheza dili kidogo, nimepata pesa. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mikakati ambayo inaendana na tabia na mienendo tuliyokuwa nayo ya kuweza sisi kutusaidia ili tuweze kurudi kule tulipokuwa. Waziri Heri tulikuwa tunamsubiri muda mrefu, ningependa nimkaribishe ye aweze kutufafanulia zaidi, na juzi kuna vitu alikuwa anaviongea hapa, lakini naona vikawa havijapata nafasi ya kuvimalizia. Kwa hiyo natumia fursa hii kumkaribisha kaka Juma. Karibu tuendelee kaka Juma.
Asante, asante. Labda mimi nianze hapo ambapo ulipomalizia kuhusiana na hizo issue ya relapse cases pamoja na hizo what we call them aftercare program ambazo tunazitoa kwa ajili ya kusustain watu katika issue ya treatment, lakini waendelee kwamba wasifanye wasiwe na relapse.
Naam.
Sasa umezungumzia labda issue kama za garage, sijui issue kama za ufugaji na kilimo, lakini in reality tuzungumze ukweli wetu halisia. Ukisema kwamba unafanya reflection ya maisha ambayo uliishi kabla na baada ya treatment hiyo, kwa upande wangu nahisi kama atakuwa hujajitendea haki, kwa sababu maisha ambayo wakati unaishi katika kipindi cha uteja, kwamba unafanya issue hii leo unapata pesa hapa, ukienda pale unapata pesa, na ndio maana sisi tunasema katika tulipoanza kile kituo tumekita ni treatment and rehabilitation, kwa sababu tunajua kumtreat ni hatua fulani, lakini kumrehabilitate ni another stage. Na why tunasema treatment na rehabilitation? Kwa sababu kwamba treatment kwa sababu ni kutokana na ile issue ya ule uteja ambao mtu ameupitia, lakini rehabilitation ni kumbadilisha tabia kule alipokuwa awali, kumleta kwamba huyu ni mtu mpya, kwamba huyu mtu alikosea, naona huyu mtu alikosea, kwa hiyo midamu alikosea, kuna njia za kumrehabilitate, kumrudisha aidha pale alipokuwekwa awali au kumbadilisha kuwa mtu mwingine kabisa ambaye anakuwa ni resourceful katika jamii. Of course katika suala la treatment wewe pia ni shahidi kwamba hii inatakiwa iende katika mfumo wa kusaidiana au sharing. Kivipi? Kwamba mimi ni kuandae kwamba kuna ABCD ambayo ukiifanya itakusaidia kukuondoa hapo ulipokuwa kuelekea hapa ambapo ni pazuri, na tunafanya kwa lengo kwamba tunaangalia hali halisi ya uchumi wa nchi wa sasa hivi. Sasa hivi ukisema kwamba let us say kwamba ulikuwa mtu wa Stone Town, maanake kwamba labda maybe ulikuwa ni mtu wa utalii, nikurudisha katika biashara ile sasa hivi ya utalii, kwanza na kuweka katika riski ile ile ambayo ulikuwekwa awali, unifahamu. Lakini la pili, sasa hivi staili ya kucontrol utalii au biashara ya utalii imebadilika, sio ile tu ya zamani ya upapasi kwamba mimi nilikuwa najua Kiingereza au najua Kispanish naweza nikawa mtembeza utalii. Siku hizi kuna taratibu zake maalum, hata ile kuuza bidhaa mikononi siku hizi imebadilika, sio ile ya zamani kaka, kama tupite nimebeba CD zangu mbili, nimebeba sijui price zangu mbili tatu. Ikiwa kibinadamu kama pia still unataka kurudi katika ile business ya awali, basi urudi katika hali ambayo inakubalika sasa hivi na masuala ya nchi, sababu nchi sasa hivi ina promote utalii ambayo ni msafi na utalii salama, sio ule wa zamani upapasi kwamba ili uwe papasi mzuri uwe mchafu ndo wazungu wakupende, ili uwe papasi mzuri uwe mteja. Sio ile. Tunataka ile business ambayo ya kitalii ambayo iko vizuri, na sisi sio kama tumeweka limitation kwa yale ambayo tumeweka pale, kama ni garage sijui au tumeweka limitation kama sijui kilimo sijui na ufugaji. Hapana, kwa kuanzia tumeanza na zile ambazo sisi tunaamini kwamba hizi tukiziweka zinaweza zikasaidia huyu mtu akipata mafunzo anao uwezo wa kujiongeza. Na in reality, Hakim, nikwambie ukweli, almost waraibu wengi ambao tumewapokea wana ABCD za mambo ya masuala ya ufundi, wana ABCD ya masuala ya kilimo, na wako ambao wameadhia na wanakwenda vizuri. Lakini lengo letu pia tumeangalia kitu gani sisi, lengo hasa ambalo tulikuwa tumejiwekea kwamba ukimaliza pale tuweze kukutafutia mtaji. Sasa mtaji, njia rahisi ya kupatikana ambayo serikali wanatoa ni katika maeneo hayo kilimo, yani sehemu ambayo inaonekana kwamba inatija kwa urahisi kwa serikali kurudisha. Hiyo ndio sehemu ambayo sisi tume target. Lakini nirudi katika masuala ambayo umezungumza ya nchi ambazo zina vifaa sijui zina uwezo mkubwa sijui zina kitu gani. Last week niliwahi kuzungumza nikasema kwamba nitakuja nitazungumzia masuala ya sheria kuwa kali vis-a-vis biashara nzima ya dawa za kulevya. Unajua kama alivyoulizia Mafiri Sheikh Muhammad, kama nimemsikia jina vizuri, maana nimechelewa kuingia na baradhi pia, alizungumzia kwamba hii biashara ya dawa za kulevya ni biashara moja ambayo Ina deal na watu ambao wana hela sana. Yaani ukiangalia why watu wanajiingiza katika biashara ya dawa za kulevya, wanajiingiza kwa sababu wana tamaa ya kumiliki kiwango kikubwa cha fedha. Hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kinapelekea watu kujiingiza katika biashara ya dawa za kulevya. Sasa kwa mfano nchi kama China wameweka adhabu kali sana kwa wahalifu ambao wanafanya drug trafficking, yani wanasafirisha dawa za kulevya. Lakini hebu tujiulize, mpaka hii leo kama unafanya uchunguzi, basi mpaka hii leo China mzigo umeingia na unaendelea kuingia. Yani wanasema the more unavyoweka adhabu kali, the more unaipromote biashara hii ya dawa za kulevya, kitu ambacho haimaanishi kwamba ndio tusiweke sheria kali. Sheria kali tuweke kama alivyopropose Sheikh Mohamed hapo kwamba huyu mhalifu wa dawa za kulevya ni muuaji, na muuaji hana adhabu ambayo utakayompa zaidi ya adhabu ambayo inaendana na ule uhalifu ambao anaufanya. Lakini tuje kwenye uhalisia wa misaada ya wenzetu wa upande wa dini, eh? Sisi sote ni mashahidi jamani, kwamba tunaamini kwamba katika kila jamii mara nyingi watu ambao wanasikilizwa kwa sana ni viongozi wa dini. Hawa watu wanasikilizwa sana, lakini pia wana forum ya kuweza kuwafikia watu kirahisi, hasa kiimani. Na njia ya kumjenga mtu kiimani ni njia ambayo mtu anaipokea kwa urahisi sana na ikambadilisha kwa haraka sana. Na ndio maana sisi tunasema kwamba ukiangalia staili ya dawa za kulevya ni vita mtambuka. Mtambuka maana yake nini? Kwamba mimi nipigane, wewe upigane, yule apigane na huyu apigane. Na ukweli hasa jamani, tunazungumza hili na lile. Hapa hapa Zanzibar mara nyingi utakuwa unasikia jamii inasema watu fulani wanajulikana, wauza dawa wanajulikana, lakini ukiwa basi tusaidiane kwa pamoja ili tuondoe hawa wahalifu. Kuna kitu ambacho tunakiita hapa Zanzibar maarufu mhali. Watu wana mhali kumfichua mhalifu wa dawa za kulevya, lakini unasahau kwamba usipomfichua huyu ndo huyu huyu ambaye anakuharibia jamii yako. Sasa ili tuweze kufanikiwa jamani, kwa pamoja wetu tukatae. Kama tuchukulie mfano wa corona, ilipoingia corona hapa, kila mmoja alichukua zile hatua za kujikinga asipate maambukizi. Waliokimbilia kuchanja walichanja, waliokuwa wanavaa mamaski walikuwa wanavaa maski, waliokuwa wanaosha mikono wanaosha mikono, makampeni ya kila aina. Lakini kwenye dawa za kulevya mnataka yani tunasema kwamba jamii inakuwa kama imejenga uoga hivi kupambana na huyu mhalifu. Jamani, midamu tuna nia ya kuliondoa hili jambo kwa kuiachia mamlaka peke yake, frankly speaking, sio kitu rahisi. Mamlaka itafanya kwa uwezo ambao ina uwezo kufikia, lakini hawa wahalifu wanaishi mitaani kwetu. Wahalifu hawa ni ndugu zetu, wahalifu hawa ni baba zetu, wahalifu hawa ni kaka zetu, wengine ni shemeji zetu, wengine ni wake zetu. Sasa tukishindwa kuwafichua hawa wahalifu, tunajiandalia matatizo katika jamii zetu, na ndio maana sisi huwa tunasema kwamba wewe kiongozi wa dini unapozungumza, ukipata nafasi forum yako, zungumza kwa upande wako. Mwanasiasa zungumza. Bahati mbaya sasa hivi kwa taarifa ambazo tunazipata sisi kwamba mpaka kwenye siasa hawa watu wanaingia. Inawezekana asiingie yeye kama mgombania, lakini akaingia kwa njia ya kusponsor. Kwa nini? Anajua nikisha kumsponsor Juma, nikamweka Juma akapata pengine posti akawa mwakilishi akawa mbunge, you never know, akateuliwa kwa waziri, nishapata mtu wa kunilinda. Lakini sisi tunazo taarifa, kwa mfano kama mitaa ya Jang'ombe na mitaa mingineyo kunafanyika maulidi ya mfungo sita. Bahati mbaya hawa hawa wahalifu wa dawa za kulevya ndio masponsa wa hayo maulidi ya mifungo sita. Sasa unajiuliza, wewe ni kiongozi wa dini, unamjua kama huyu mtu ni mhalifu wa dawa za kulevya, why unapokea misaada yake? Tukikataa jamani, vitu vyao hawa watu ni njia moja pia ya kuwafanya na wao wajifahamu. Lakini wewe ushamjua kama ni mhalifu wa dawa za kulevya, ukisema kwamba ukatae ni tatizo. Mara moja mimi nakumbuka niliwahi kwenda kufanya outreach program mitaa ya nafikiri baina ya Paje na Kizimkazi. Sasa kule kwa kuna rumors, kuna bwana mmoja Mungu amrahamu, alikuwa anatajwa tajwa. Sasa wengine wakawa wanasema kwamba hawa hawezi kufunga kusema ukweli kwa sababu ni beneficiary, wanapewa vipolo vya mchele, wao sio wanafanywa kitu gani? Sasa ikiwa wewe unadiriki kumficha mhalifu just kwa sababu anapiga kipolo cha mchele, unajiandalia matatizo, kwa sababu huu uhalifu anaofanya yeye atakuwa anatajirika kwa pesa za haramu, lakini wewe jamii yako itakuwa inateketea. Sasa kwa umoja wetu tufanye hili jambo liweze kuondokana, lakini kwamba kila mtu azungumze na kila mtu achangie. Kwa kuanzia, naomba kuwasilisha.
Asante sana na Shehe Juma hapo ameshaongea alhamdulillah. Sasa kama kuna yoyote angependa kuongeza chochote ama kuchangia, tunawakaribisha inshallah, karibuni.
Mi nitajaribu kama sasa nasikika, sijui nimemaliza mbinu kwa leo, naona Mtandao umekataa kabisa kwangu. Kwa hiyo ikiwa hamunisikii mtaniambia, lakini ningependa na
Tunakusikia, tunakusikia, tunakusikia vizuri sana.
sawa. Nashukuru Mohamed, karibu umekuja, lakini sikuwa nikipatikana. Tumezungumza hapa kwamba hii vita ni organized crime, eh? Ni watu wamejipanga, wafanya biashara wa biashara hizi ni wafanya biashara au ni watu matajiri sana. Hii ni biashara yenye fedha, kwa hiyo ina ushawishi mkubwa, ina mipango mingi, ina watu wengi ambao wanatumika kwa namna moja au nyingine. Tulizungumza katika kuchambua huku kimoja kimoja watu wanavyoweza kutumika kwa kujua na kutokujua, lakini pia biashara hii inazalisha uhalifu mwingi sana. Tumezungumza pia nyuma, vipi inaweza kuingiza katika biashara za kuuzwa watu, inaweza kufanya kuingiza katika masuala ya watu kubakwa, kuingiza katika nyanja tofauti. Kwa hiyo hili suala maanake ni kubwa, ni zito, na athari yake haishii watu kuwa ni watumiaji tu wanabembea imeishia hapo, lakini inakwenda kulead matatizo makubwa na mengi katika jamii. Kwa hiyo sisi tukaona hata kama kuna kauli kwamba hakuna nchi ambayo imefanikiwa katika mapambano haya ya madawa ya kulevya, lakini kunyamaza na kusema kwamba tuache tu pia nako itakuwa sio sawa. Lakini je, kila mtu anajua kwamba ana nafasi katika kutatua suala hili, katika kulikwamisha? Kwa sababu taasisi kama taasisi haiwezi kufanya hivyo peke yake, lakini kwa mwananchi pia mmoja mmoja, au kwa serikali au kwa vyombo husika peke yake haviwezi. Sisi sote tuna nafasi katika vita na mapambano haya madawa ya kulevya, kwa sababu wanaoathirika zaidi ni ndugu zetu, kaka zetu, wengine wanafunzi wenzetu, walimu, kila mtu limemgusa kwa namna yake. Kwa hiyo kama ambavyo tumesema kwamba pakiwa pana mtumiaji wa madawa ya kulevya mtaani, watu wote hawaishi kwa amani. Maanake kama mifugo itakuwa ndo watu hawafugi tena, wanaogopa kuibiwa. Kama ndani ya familia watu kila vitu vyao hawaweki nje kwamba vitachukuliwa, kila mtu anakuwa yuko kwenye tension. Kwa hiyo ule uzito tunaouona kuwa na watu hawa katika jamii, tuchukue uzito huo pia katika kusaidia basi sasa angalau kupunguza, kama sio kumaliza kabisa, basi iwe angalau kupunguza kwa kiasi tutakachokiweza. Na hilo ndio lengo mahsusi la sisi kukutana hapa na kubadilishana mawazo na kusaidiana na kuona kwamba vipi tunaweza kulitatua. Nilizungumza hapa katika mzungumzaji mmoja akiona kwamba labda sober house hazisaidii. Hapana, zinasaidia kwa sababu sisi hawa watu ambao tunafanya nao kazi, basi wengi katika hao ni wahanga wa madawa ya kulevya, walitumia wakafika katika hizo hatua wanazosema wenyewe za kuhit, unagonga mtu haoni mbele. Walifika hatua hizo, lakini wamepata msaada kupitia hizo sober house, na sasa hivi tunafanya nao kazi na ni watu wazuri tu waelewa. Unakuta kuna vipaji ndani yao ambavyo vilishaporwa kwa kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo sober house zinasaidia, lakini taasisi moja moja zinasaidia, jamii inasaidia, kila mtu akiplay role yake katika mapambano haya, nadhani tutapiga hatua katika mapambano haya ya matumizi ya madawa ya kulevya, ikiwa ni matumizi, ikiwa ni biashara, kwa namna yoyote, lakini tunaweza tukafika hatua tukapunguza hata kiasi kidogo. Kumetolewa mfano mzuri hapa kwamba kuna mtu alishakuwa trained kwenda kuwa muuzaji, msafirishaji, alishaanza kumeza kwa muda kabisa, lakini imetokea ameingia msikitini kuswali, kumetolewa mawaidha kuhusiana na namna ya kupata riski za halali na hata hizo riski ambazo watu bado tunaziita riski, lakini sio katika njia za halali zinazopatikana, na ikabadilisha iliathiri fikra zake na ule mwenendo aliotaka kuingia. Kwa hiyo kuongea kwetu, kupambana kwetu, kushauriana kwetu kunaweza kwenda kubadilisha maisha ya wapendwa wetu. Tusivunjike moyo, hivi vita ni Kali, ni vigumu. Tunafahamu sisi tunajaribu kupenya penya humo katika kutafuta namna ya kusaidia serikali, unakutana na huo ugumu, unakutana na hivyo vitisho, unakutana na hivyo vizingiti, lakini bado tunaona kuna haja ya kufanya kitu na sio kunyamaza tu tukayafumbia macho. Naomba niishie hapo kwa kutoa fursa kwa watu wengine na wao waweze kuchangia. Asante.
Asante sana, karibu sana Sheikh Juma.
Haya, asante. Mie naomba niendelee kidogo kama alivyozungumza dadangu Nadia. Ni kweli kwamba umoja wetu ndio unahitajika katika kupambana na uhalifu huu wa dawa za kulevya, sababu kama alivyozungumza kitu amezungumza hapo vizuri sana, amesema kwamba uhalifu wa dawa za kulevya ni miongoni mwa uhalifu ambao tunautambua kama ni organized crime, yani uhalifu ambao uliopangwa, kwamba hawa watu wanapofanya wanafanya kwa well organized, na ni kweli hawa ambao tunawakamata mara nyingi wanakuwa ni couriers, yani wale wabebaji wale wadogo wadogo, yani hata ukimkuta mtu kama amebeba kilo 5 kilo ngapi, bado kuna mtu nyuma yake ambaye anafanya kwamba huyu mtu aende akabebe. Na bahati mbaya unapowahoji, ukiingia deep kwa hawa watu, mara nyingi unakuta kwamba hawa watu hata mabosi wao hawafahamu. Sasa the only way ama njia pekee ya sisi kuweza kusaidiana ni kushirikiana kwa pamoja. Inawezekana mimi nikaa namjua mbebaji, tukafanikiwa tukamkamata, lakini wewe ukawa unamjua pengine bosi wa yule mbebaji, ukatusaidia tukampata na yule, ndio njia pekee ya kuweza kufanikiwa katika hili jambo. Yaani kwamba kwa kumkamata mbebaji, kusema kweli wa Mungu, bado tunapambana, lakini hatutatui tatizo, sababu haja yetu sisi ni kwamba ni tung'oe mzizi. Na mzizi unaupataje? Mzizi unaupata kwa mashirikiano ambayo tunakwenda nayo kwa pamoja. Lakini hapa pia nizungumzie, last week kuli raise issue ya dawa tiba. Nafikiri Sheikh Mohamed ulileta wewe na nikasema kwamba nitaizungumza wiki ambayo inayofuata nikipata wasaa wa kutosha. Ukisoma sheria yetu ya dawa za kulevya hii ya sasa hivi ambayo tuko nayo, sheria nambari 8 ya mwaka 2021, imecontrol masuala mazima ya dawa tiba ambazo zinakuwa zina element ya dawa za kulevya. Na ukweli hasa sasa hivi ndio dawa ambazo zinachimbuka duniani ambazo vijana wanazitumia sana, na athari yake ni kubwa sana, kwa sababu madhara yake, kwa sababu ile dawa imetengenezwa kwa ajili ya tiba. Unapoamua kuitumia kama kilevi, inabadilisha mfumo mzima wa mwili wako, na mpaka kwamba inafika sehemu kwamba hauwezi kutolerate, yani hauwezi kwenda na kuishi maisha yako mpaka utumie dawa ile. Lakini mimi binafsi leo nilikuwa na changamoto moja ambayo leo nilipokea taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kuna kijana mmoja walimkamata ambaye yeye anawauzia wenziwe dawa aina ya bangi. Kwa bahati niliinuka mimi mwenyewe ofisini nikachukua na baadhi ya maafisa wangu tukaenda katika eneo la tukio. Kitu ambacho I was very disappointed, yule kijana ni mdogo sana, he is only 16 au 17, hata either 16 au 14 au 15, lakini hajafika 18. Sasa wakati namhoji yule kijana akawa ananitajia baadhi ya maeneo, lakini kaka nimekaa naye in a friendly way, tunazungumza, yani sio kwa njia ya vitisho, kwa njia ya kirafiki, labda ananiambie kwamba anaingiaje, yani kitu ambacho alicho ni surprise kwamba akaniambia sasa hivi kuna chimbuko kubwa sana la mjini huku, kuna hichi kitu ambacho wanaita electronic cigarette, wenyewe wanaita shisha, mobile shisha zile. Anaambia sasa hivi kaka, zile zimeingia sana na vijana wengi sasa hivi wanatumia zile, ndio matokeo yake wakiona zile haziwatoshi wanaingia kwenye bangi. Sasa nikajaribu kuangalia haraka haraka kwenye sheria yangu, nikakuta sheria yangu mimi haicontrol nicotine. Kwa hiyo nikajaribu kuwasiliana na wenzangu wa Wizara ya Afya tujue ni jinsi gani ya kuweza kulisaidia taifa letu kutatua hii changamoto. Kiukweli kwamba hakimu alizungumza hapo kwamba kweli zinatumika hizi njia za supply reduction, lakini na demand reduction inahitajika kwa mapana yake. Taasisi yangu kama taasisi yangu ambayo ni Mamlaka ya Kupambana na Dawa za Kulevya, na hapa huwa mara nyingi ninapozungumza taasisi yangu napenda sana kumshukuru kamishna mkuu wangu, sababu ni mtu ambaye every day anatuhamasisha namna gani kutafuta mbinu bora za kuwasaidia hii jamii. Katika demand reduction tunafanya mambo mengi sana, kwamba tunafanya kwa lengo la kuhakikisha kwamba wale ambao kwa bahati mbaya waliingia katika matumizi tuwaachishe matumizi, lakini pia tuwatafutie maisha ambayo yatakuwa ni mbadala ya kuweza kuishi, waishi bila matumizi ya dawa za kulevya. Lakini katika hii nyingine ambayo tunasema ni ya harm reduction, harm reduction Kwa sisi ambao tumeipractice au tumeisomea huwa tunaikubali, lakini mara nyingi huwa hatuichukui yote, sababu harm reduction ina some components kwa nchi zetu kidogo zina ugumu wake. Kivipi? Sababu ukisoma harm reduction in deep ni almost kwamba inaruhusu umruhusu raia wako atumie dawa za kulevya lakini asijizuru. Sasa tulichofanya sisi katika component za harm reduction, tumechukua yale mazuri ambayo yanaweza kuwa applicable katika nchi zetu ili tuweze kuapply without kuya encourage yakaleta madhara. Na hii sio kama tunazungumza labda kwa nia mbaya, hapana. Tuliangalia kwa ndugu zetu wa Kenya kwa upande wa Mombasa, tuliwapeleka nakumbuka kipindi kile awamu iliyopita tuliwapeleka baadhi ya mawaziri wetu ili tuwafanye kuwa machampion, tuweze kuwatumia katika program ya harm reduction. Lakini sasa bahati mbaya kilichojiri wakati wanakwenda katika ile program ya kufanya ile upembuzi yakinifu, wakakuta kwamba Mombasa wanayo program ya wanaita ile ya kubadilisha shindano, nafikiri wanaita ni syringe exchange program. Sasa ile program inakuruhusu kusupply mabomba ambayo ni masafi ili anajidunga ajidunge kwa njia salama asipate maambukizi. Sasa sisi wale viongozi wetu walipoiona ile program kidogo iliwashtua, sababu unakaa ndani ya nyumba, anakuja mtu anagonga hodi, karibu, nimemkuta fulani hayupo, basi hii bomba yake ya sindano akija mpe hii ajidunge katika njia salama. Sasa sisi tuliosema katika harm reduction, kwa mfano kama hii NSP ya Needle and Syringe Exchange Program, sisi tusitumie kwa staili ambayo wenzetu wanataka itumike hivyo, lakini tuitumie kwamba anapokuja mtumiaji dawa za kulevya kununua bomba ya sindano usimnyime, lakini pata forum ya kumuinvite kirafiki, uweze kuzungumza naye na umtajie kwamba zipo njia bora za kuachana hata na hii ya kujidunga, kwa sababu hii ya kujidunga na madhara, lakini usitumie nguvu, utumie staili ambayo kibinadamu ukimweza kumapproach aweze na yeye kuwa flexible kuweza kukusikiliza. Sasa sio kama hatutaki kutumia hizi harm reduction, katika taasisi yangu tunatumia, na in fact jana nilikuwa na kikao cha online na wenzangu ambao nilikutana nao kabla huko katika nchi ya Australia, na wao walikuwa tunazungumzia masuala ya overdose, na wakaniambia, je, kwenu zipo hizi kesi za overdose? Nikamwambia problem ni aina ya mataifa ambayo tunaishi. Kwetu sisi sio kama overdose hazipo, zipo, na ndio maana kunatokea vifo vya watumiaji wa dawa za kulevya, lakini kwamba tunaambia kwamba problem iliyokuwepo kwamba sio rahisi mtu kuja akasema kwamba nimemleta mtu wangu kaji overdose, ama mraibu akamchukua mraibu mwenziwe akamleta mtu wake kama kaji overdose ili apatiwe dawa ambayo kitaalamu tunaita naloxone. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ya fear ambayo wako nayo. Lakini sisi tunafanya outreach program kuwafikia hawa watu, kuambia madhara ya yale mambo ambayo wanatumia. Kwa sababu kwa mfano mtumiaji wa kawaida, nikiwaambia jamani, mtumiaji wa kawaida pesa ambazo anatumia kwa siku moja, sisi ambao tuko wazima hatuzitumii. Yaani kuna mraibu ili kwa siku akamilishe dozi yake ya dawa za kulevya anatumia baina ya 70,000 mpaka 120,000. Sasa just ujiulize, mtu wa namna hii kumtoa kule mpaka ukamrudisha akaja akawa mtu raia mwema ama mtu ambaye amechana na dawa za kulevya, sio kazi rahisi. Na kwa kusema kama unaiachia mamlaka peke yake hatufanikiwi. Sisi ambao tuko mitaani, kuna vijiwe ambao tunaviona. Zamani wazee mlikuwa ni mashahidi, Sheikh Mohamed, kama kuna kijiwe kibaya mnatoa taarifa, watu wanakifanyia kazi mtaani, au watu wa mtaani wanasema jamani, kijiwe hicho hatukihitaji. Yafahamu? Hebu turudi katika ile dhana ambayo wanatumia wenzetu wa mabenki, ile ya know your customer. Tujijue hawa watu ambao wametusurround mtaani kwetu. Tufanye kwa pamoja ndio tunaweza kufikia malengo. Hizi zote zinakubalika. Ukisema harm reduction tutumie, tutatumia. Ukisema supply reduction tutumie, tutatumia. Ukisema demand reduction tutumie, tutatumia. Lakini kwa kuiachia mamlaka peke yake, hilo jambo ni gumu na haliwezekani, kwa sababu tunapambana na watu ambao, kwanza kwenye supply reduction unapambana na watu ambao wana fedha, lakini kwenye demand reduction unapambana na watu kwamba yeye at this time the only thing ambacho yeye anakifikiria ni dawa yake ataipata wapi. Mara nyingi huwa najaribu kuambia wenzangu au forum ambazo nakutana nazo, mraibu wa dawa za kulevya anapoamka asubuhi, akili yake inamtuma kwamba wapi nitapata kete yangu ya mwanzo. Kwa mfano, kama ameamka ameshikwa na haja, mlango wa kwenda chooni pengine ni mita 1, lakini dawa yake ya mwanzo kuipata pengine ni baina ya hapa, pengine ni baina ya, nachukulia mfano, pengine ni baina ya Darajani Na labda tuseme labda na Bububu, basi yeye kule anakuwa ni karibu zaidi kuliko kuna chooni ambayo ni pita moja. Kwa sababu gani? Tayari huyu mtu ametekwa. Kwa hiyo huyu mtu njia pekee ya kumsaidia ni jamii ambayo imemzunguka kukaa naye, kumpa maelezo au maelekezo ya jinsi gani huyu mtu anaweza akapata tiba. Lakini vile vile tumezungumzia hapa kuna masuala ya relapse cases. Kweli tunawatibu hawa watu, tunakaa nao masoba, tunakaa nao katika marehab, lakini wakirudi mitaani wanarudi kuwa wale wale watumiaji wapya. Sasa hii tunaweza kusaidia vipi? Ikiwa tumeweza kusaidia, tukamsaidia huyu kijana mpaka akaweza kuingia kwenye sober house, nyinyi ambao mliobaki mitaani, kama mnajua hawa wahalifu, tutumie mbinu ambazo ni bora, ambazo ni salama, tuweze kuondoa hawa wahalifu katika mitaa yetu. Hii ndio njia ambayo tunaweza tukasaidia. Naomba kuwasilisha kwa mara ya pili.
Asante sana, asante sana Sheikh Juma. Uwanja uko wazi, karibuni. Namuona hapa babu, karibu. Naona umewasha maiki hapo, umerudi babu, karibu.
Aya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilipotea kidogo, kwa hivyo nimerudi nikawa namsikiliza Sheikh Juma hapo mwisho mwisho anavyozungumza. Natumai mambo yalikuwa mengi. Unajua siku zangu, time zangu hizi zinakuwa mbaya, lakini tena inshallah japo kidogo tutaende tutazungumza kuhusu masuala hayo. Point ulizozungumza Sheikh Juma ni point nzuri sana, na nafikiri wengi wetu tunazifahamu na wengi wetu tunaziona mitaani tunakoishi, ikiwa ni Zanzibar, ikiwa nje ya Zanzibar, usaidizi gani wa kuwafanya hawa watu wa mambo ya madawa ya kulevya kutokana nao kwa njia za ihsani. Manake tunasema Zanzibar tunayo bado zile culture zetu za mtu kama yule tukamuona kwamba tumtoe katika jamii, wala sie wala kumbe haikubaliki na wala sivyo kweli, kama utamuweza kumtoa ikiwa utamtenga mtu kama yule, sio inabidi lazima umtafutie njia, kwa sababu uraibu ule ni uraibu mbaya kwa kusema kweli, ni addiction ambayo inaharibu kwa kusema kweli. Kwa hiyo ukiwa utazidi kumtenga yule mtu, na unasema atakwenda ataiba, lakini alimradi yeye apone tu, hilo ndio suala lake kubwa. Kwa hivyo mie bwana, sitokwenda kwenye details nyingi za kuzungumza hayo, kwa sababu ninayaona, tunaangalia kwenye vipindi, tunaangalia huku na huku. Mie siku zote husimama hapa na nikamtaka Baba Mohamed Khelef hapo na nyinyi mliokoko hapo, Bwana Juma, kina Nadia leo simuoni hapa naona, tuyafanye tuunde kamati ili diaspora. Sisi tunazungumza haya, mimi nazungumzia haya watu wa nje, na tunasema karibu mijadala miwili mitatu iliyopita nilizungumza katika magurupu tofauti na nikashajihisha watu tuungane, tutaweza vipi kuwasaidia ndugu zetu wa nyumbani kutokana na janga hili, na serikali iko tayari, milango iko wazi kama anavyosema Bwana Juma. Lakini sasa tukizungumza tu hapa kwenye hizi platform za Clubhouse all the time every Friday, tunayawacha wengine pale pale. Nilimuomba Mohamed Khelef, lakini naona sasa hivi hapa naona nimeingia katoka, yeye hayupo, yuko chini, kwamba tuunde chombo ambacho kitaweza kuunganisha watu wa diaspora walioko nje, tushirikiane na nyinyi watu wa serikali na hizo jumuiya zilizoko nyumbani, ili tuweze kujua tunasaidia vipi somehow, pahali gani tunaweza tukasaidia, kwa sababu huu ni usaidizi, na hili janga ni dunia nzima, sio janga la Zanzibar au tunahisi ni hilia, ni janga la dunia nzima, kokote unakokwenda, si nchi ya Kiislamu, si nchi ya kikafiri, any country, haya mambo suala yapo, na ndio ajenda ambazo zinakwenda, kwa sababu haya mabiashara yanafanywa sio na watu tunazungumzia tu watu wachache wawili watatu wa chini, ni watu wenye nini zao, sio? Kwa hivyo sisi jukumu letu ni kuwasaidia wale ambao wanaoathirika au wanataka kuathirika au wanataka kuanza kufanya. Kwa hivyo ndio maana nikawa naomba siku zote na tuka katika magurupu mengine nimezungumza kwamba kama sio kama tumemchagua, lakini tumempoint Mohamed Khelef kwa huku nje atuundie NGO au atuundie umoja ambao utakaoweza kushirikiana na nyinyi tukaweza kuyafanya. Baba Mohamed, sijui kama unanisikia, tulizungumza hili swala na hili narejea kwa sababu time ninakuwa sina siku zote, nataka niondoke nianze nikasali Ijumaa, lakini ningeomba Baba Mohamed, tukimaliza hichi kikao tuunde ile kamati nilikwambia, au uunde wale watu, kwa sababu watu nimezungumza nao na wako tayari kujoin hiyo NGO ya huku ya diaspora, tukasaidia, tukashirikiana, tukawatia kina Nadia na Juma na wengine waliokuwa hapa, ili tukalizungumza kwa undani, sasa nini kifanyike na Hili la Ijumaa tuweko hapa tuwe tunajadiliana hivi, lakini lazim tu move step forward, tujue nini tunafanya, na hizo njia zipo. Tunaweza tukapata mawazo, tukapata fedha, tukapata hichi, lakini bila ushirikiano baina yetu sisi huku, au tukaunda hicho kikundi au hiyo NGO ambayo itakayosaidia nani za organization za nyumbani pamoja na serikali, hatuweza kufika. Kila siku tutakuwa tunazungumza haya, wengine wengi wetu au wengi tunawacha hapa hapa. Ijumaa tukishakufika kwenye gumzo la Ghassani tunazungumza, alhamdulillah, Bwana Juma Nadia nani wanatoa mawazo yao mengi, lakini ninachokiomba mimi siku zote nini kifanyike, na hiki kifanyika lazima Mohamed Khelef uunde hii kamati ya huku, naizungumza kamati ya NGO, chochote jina litakalopewa, lakini lazima tuwe na watu kila pembe ya dunia tutakayoweza waunganishe haya mambo ili tutafute solution ya nini cha kusaidia. Sio solution, maanake hatuwezi kuliondoa hili suala kwa kusema kweli, kiubinafsi kuliondoa suala la madawa ya kulevya lakini tunaweza tukapiga hatua tukawaokoa wengi ambao wanataka kuanza au waliokuwa washaingia. Kwa hivyo sina haja ya kuzungumza muda mrefu kwa sababu natoka, mambo yako mengi ya kuyafanya. Kwa hivyo ningeomba Bwana Mohamed, unanisikia, kwa huku diaspora tuunde hiyo kamati au watu na wako tayari ili tuendeleze. Asanteni, salamu alaikum.
Alaikum salam babu, asante, shukran sana babu. Tumesikia na ni ya pili naona haya kwamba unalisisitiza bado sijachukua hatua yote, lakini ni kwa sababu ya mambo ambayo ametutanza, ila nadhani kwamba tukimaliza mazungumzo hapa inshallah niwekee nambari yako ya simu kwenye inbox huko, halafu na mimi niweze kukuwasiliana na wewe tuweze kuwasiliana kwa njia ya WhatsApp au kwa njia nyingine ya kawaida inshallah. Na hakimu, endelea bwana, endelea hakimu. Naona Mwalimu Mohamed hapo, Mwalimu Ali pia muda mrefu hapo anataka kuzungumza na wao.
Amekuja na ni rai nzuri, kwa maana ya kwamba isiishie tu kukaa na kuzungumza hapa tukazungumza mifano na nini, lakini ni wakati sasa wa sisi kwa yale tuliyozungumza yote, tumeshajua tatizo liko wapi. Ni wakati wetu wa kuweza kuunganisha nguvu za pamoja kwa kushirikiana sisi pamoja na nyinyi huko diaspora, lakini pamoja na mamlaka yetu.
Niongee kidogo, kuna mtu ameniuliza swali kwenye message hapa, ametaka nizungumzie masuala ya China kidogo. Labda nizungumze tu kwa haraka haraka kwa kusave time. Last week ili raise issue ya kuwa na sheria kali na adhabu kali, na nikasema kwamba nitakapokuja this week nitazungumzia nchi kama China, nchi kama Marekani ambao waliweka sheria kali wakaja wakajenga na mawall sijui kuzuia madawa yasiingie. Nizungumze tu kwamba moja ya experience ambayo tunaipata katika vita hii ya dawa za kulevya Mwalimu Mohamed, kwamba kwa mfano kama China wao ukiangalia sheria yao ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya, style walioiweka ni style ambayo kwamba haifati hata kidogo hii tunaita ile utawala bora au haki za binadamu, kwa sababu kwa mfano China ukikamatwa airport una dawa za kulevya, kinachofanyika kwamba washakamata na dawa za kulevya, analetwa analyst kutoka maabara ya mkemia mkuu, anapima kile kielelezo, akikuta kama kile kielelezo ni dawa za kulevya, wanachofanya anaitwa prosecutor, anaandika maelezo, kuandika maelezo, anakwenda kwa hakimu, hakimu anasoma, anasikiza ile maelezo without hata wewe kupewa right to be heard. Unaona, baadaye wanakuja na maamuzi yao, na hiyo ndio staili pekee ambao wameweka wao, ambao wanaona ndio njia rahisi ambayo itasaidia kuliondoa ile tatizo. Lakini kama tujuavyo, tunazungumzia hapa hii uhalifu wa dawa za kulevya ni issue ambayo tunazungumzia watu ambao wanatamani kuwa na hela nyingi, na moja wanasema kwamba kadiri nchi inapoweka vikwazo vikubwa mno, maana kwamba hata ile price ya dawa inakuwa inakwenda juu. Kama mnavyojua ile supply ikiwa ndogo demand inakuwa, mimi mambo uchumi kidogo yamenipita, yani supply ikiwa ni ndogo price inakuwa ina rise, na supply ikiwa ni kubwa price inakuwa inashuka. Sasa China na nchi nyingine ambazo wameweka sheria kali, wao kwamba sio kama dawa hazipatikani, zinapatikana, unifahamu, lakini kwamba inakuwa ni very expensive tu. Sasa wao wamejaribu kubana zaidi katika masuala ya supply, lakini mimi napenda kuchukua mawazo ambayo kama yale ambayo ametoa ndugu yangu Hakim kwamba tusiende katika upande mmoja. Ha, na ndio maana sisi kama mamlaka, ukisoma ile mamlaka ilivyo imegawika, kuna idara ya kinga, tiba na marekebisho ya tabia ambayo imepewa jukumu la primary prevention, treatment and rehabilitations, lakini iko idara ambayo inadili na masuala ya operations.
Yaani masuala ya kupambana uhalifu ule kwa ujumla wake, kwamba dawa zisiingie, lakini kama zitaingia ziweze kukamatwa. Lakini pia kuna idara ambayo ya sheria ambayo inadili masuala ya prosecution na masuala ya kutaifisha mali na mambo mengineyo. Sasa yote haya tunakuwa tunaweka kwa wakati mmoja kwa lengo kwamba sehemu moja peke yake ukibezi huwezi kufanikiwa. Sisi kuna kipindi kweli tulibezi zaidi sana katika masuala ya demand reduction, kwamba hawa ambao wameshaharibikiwa, hebu tuwatibu hawa tuweze kuwaondoa katika soko. Maana tunasema kama ikiwa mnunuaji hayupo utamuuzia nani? Lakini kama tulivyozungumza awali na kama alivyozungumza wachangiaji wengine, hii ni organized crime. Organized crime maana yake ipi? Wewe unatibu hawa, lakini hawa wanazalisha wengine. Mwaka jana au mwaka juzi niliwahi kupata kesi moja ambayo tuliifuatilia mitaa ya Kisauni. Katika shule ya Kisauni alikwenda kijana kwa staili ya kuuza biashara ambayo ilikuwa ni halali, biashara hizi za bajia na kachori. Lakini wakati anafanya ile biashara akawa anawaita vijana wengine wadogo, anaambia hebu tumia na hii, ukitumia hii anarubuni, ukitumia hii unakuwa unafahamu mzuri, unakuwa kwa active. Sasa kawaida dawa za kulevya unapoanza kuitumia madhara huwa hajitokezi, unapata zile starehe, lakini ukikolea sasa ndipo madhara yanapojitokeza. Kwa bahati kuna mama alikuja kumgundua mtoto wake, kwamba alimgundua vipi mtoto wake? Alimgundua mtoto wake alikuwa na mabadiliko, kwamba akiongea naye, akimsemesha anamjibu vibaya, lakini ilifika hatua ule mtoto, mama mtu alikuwa anataka kumwadhibu ule mtoto, yule mtoto akataka kupigana mama yake. Mama mtu alipoona ile hali ni ile, akachukua hatua, akaenda kituo cha polisi cha Mazizini, akaripoti lile jambo kwamba kuna kitu kimenitokezea, lakini kila sio cha kawaida kwa mtoto wangu. Kwa bado yule askari ambaye alipelekewa alikuwa ni askari wa dawati. Akaenda akafanya jitihada, akampata yule kijana, katika kumintervene yule kijana akafunguka kwamba mimi kuna vitu siku hizi huwa natumia na nikitumia hivyo vitu huwa najiona mimi ni mkubwa kuliko hata mama yangu na ni mdogo sana. Akamleta kwetu sisi, mimi nikakaa naye nikazungumza naye kwa muda mrefu sana, akajaribu kumuidentify huyo mtu. Lakini angalia sasa, tulipofanya jitihada tukaenda kumkamata yule mtu, sheha ndo kamtorosha yule kijana ambaye ni mhalifu. Sasa jiulize, sheha ambaye ni kiongozi ambaye anaaminika kwa jamii, yeye ndo akamwalatu yule kijana, eh bwana, wamekuja watu hapa na kutafuta, sijui kama hutaki kukamatwa. Yule mhalifu akatoroka. Of course kutoroka kwetu sisi ni faida, sababu ameondoka hapa nchini na kurudi tena. Lakini yule alikuwa ni mmoja, sasa wangapi ambao wanawaingiza? Na ndio maana tukasema kwamba kwa peke yetu au kwa kutumia taasisi moja hatuwezi kufanikiwa, lakini pia tutumie method zote. Ya China tunaweza tukaitumia, ambayo ikawa ni ile yenye harsh punishment. Ukisema sheria za kulevya tumeweka maadhabu makali sana tu, kuna kifungo cha maisha, kutaifisha mali, sijui kushirikisha washiriki. Lakini hata katika maeneo ya shule tumewalinda. Iwapo atagundulika mtu amepeleka dawa ya kulevya katika maeneo ya shule, sisi tumeweka adhabu ni miaka 40 mpaka kifungo cha maisha jela, sababu huyu mtu anapoteza nguvu kazi. Kwa hiyo tunakwenda na hizi sheria kali, tunakwenda na maadhabu makali, lakini at the same time na masuala ya kuwasaidia ambao bahati mbaya wameingia katika haya mambo, tunawasaidia. Kwa sababu nilitoa mfano last week, mimi tuliwahi kukamata watu ambao walijiingiza katika masuala ya green tea, lakini it wasn't a green tea, yalikuwa ni madawa ya kulevya. Kilichonisikitisha kwamba katika ambao tumewakamata hakuna dropout wa darasa la 7 au form 2 au form 4, wote ni degree holders. Unaona? Lakini tushakamata hao, hata hao wahalifu ambao wanakuja kutoka nje, ambao wanakuja huku kama ni tourist, wanakuja huku, lakini ukimkamata, ukija ukimpembua, unamkuta mtu ambaye ana maisha yake. Kuna kijana mmoja ambaye sisi tumemfunga hapa maisha, alikuwa ana own club Netherlands, lakini kwa kuwa aliingizwa kwenye tamaa, akaambiwa bwana, ukatuchukulie mzigo wetu Zanzibar, huu mzigo ukiufikisha hapa Italy faida yake ni hii. Akaona ni pesa ya haraka haraka, kaja kwa bahati nzuri, bahati mbaya, Mwenyezi Mungu akajalia yule mtu tukamkamata. Sasa hivi anatumikia kifungo cha maisha jela. Lakini sisi tushawahi kumkamata dada ambaye naye pia aliingia katika hii biashara ya kubebeshwa mzigo kwa kuwa alikuwa na ugumu wa maisha. Maskini dada amesoma, ana masters, lakini kwa sababu yule dada alitelekeza na mume wake, hana njia kutoka kimaisha, akatoka kwao Malawi akaja Tanzania bara akabeba mzigo, akiwa yuko Zanzibar sisi tukamkamata, naye pia tumemfunga kifungo cha maisha. Lakini sasa unakuta kwamba hizi adhabu tunapokuwa tunazitoa huwa tunaangalia, je, hizi adhabu zinabadilisha watu? Adhabu tunatoa, lakini bado unakuta kwamba bado wahalifu wanaendelea kuwepo, na ndio maana huwa tunasema sisi tukizungumza na nyinyi mzungumze, sisi tukisema na nyinyi mseme, watu wa dini waseme, watu wa mitaani waseme, viongozi sijui wa mitaani waseme, wazee waseme, yani kila mmoja achukue nafasi kuelimisha watu wake ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja. Sheria tunasema kweli tumetaka ni kali. Hata sasa hivi kwa wale ambao wanapita katika viwanja vya ndege, Tumeweka sasa hivi na sisi mabodi pale. Sasa mara moja tule kumkamata mhalifu alikuwa ni mzungu, akasema mimi nilikuwa sijui kama hii nchi bangi hairuhusiwi. Even though sisi tunasema kwamba kutokujua sheria haimaanishi kama ndio utende kosa au ndio kama ni ndio defense before the law. Hapana, midam sheria za nchi zipo zinahitaji kusimamiwa, lakini tumeweka kama mabango kama kuwakumbusha watu. Lakini sote tujiulize jamani, mabango mangapi yanawekwa mitaani au yanawekwa katika viwanja vya ndege? Nani ambaye anayasoma? Binafsi yangu mimi hapa ni driver, naendesha gari. Mara moja nilikuwa nacheka, nimekuta kibango kimeweka kibango cha yani no parking, yani usiweke gari hapa, lakini mimi nimepaki gari chini ya kile kibango. Akatokea askari akaniambia, "Afande, basi unapaki gari chini ya hicho kibango?" Nikamwambia la, sijakiona. Akaniambia ndo shida yetu Zanzibar, hatusomi. Lakini sio Zanzibar, binadamu yoyote mtu anakisoma kitu ambacho just anakuwa interested tu. Tuchukulie mfano sisi ambao tuko kwenye forum hapa, nani ambaye amewahi kwenda pale Ngome Kongwe, kuna bango limeandikwa pale historia Ngome Kongwe, akaamua alisome pale? Mara nyingi analisoma ni mtalii tena ambaye amekuja kwa ajili ya tourism na kwa sababu ile nani papasi amemwambia history ya hili jengo iko hapa. Kwa hivyo tunaweka maposta, tunaweka kitu gani, lakini tunasema kwamba kila mmoja akiwa anazungumza kwa nafasi yake, ndipo tutakapoweza kufanikiwa na vita hivi. Jamani, naomba kuwasilisha.
Sheikh Juma, asante sana, tunakushukuru sana kabisa kwa mchango wako na ufafanuzi. Naam, Maalim Mohamed, tafadhali karibu Maalim Mohamed.
Haya, mimi katika kuongezea kuchangia juu ya suala hili kama ambavyo Sheikh Juma alizungumza na kazungumza kitu ambacho baadhi ya wengine tulikuwa hatukijui kwamba mtumiaji uraibu wa madawa ya kulevya ili akolee basi walau wapate shilingi 70,000 mpaka 120,000. Ni kiwango kikubwa sana kwa maisha ya mtu wa kawaida. Sasa katika kurudi kujaribu kupendekeza kile cha kufanywa ambapo mara nyingi tunakariri na kurejea kusisitiza kwamba jamani, suala hili ni suala la watu wote, na kama tutashikana mikono katika kupambana nalo hili, tunaweza kwa kiasi fulani kurekebisha hali au walau kupunguza. Kwa mfano, kuna kitu kinakuwa kinatupitikia katika mawazo kwamba watumiaji wa madawa ya kulevya wengi wao ambao tayari washakolea, wamekuwa huu uraibu kwa wao ni addicted. Watu hawa kwa Waswahili wasema ulevi haukopeshwi. Hakuna mtumiaji wa madawa ya kulevya ambaye atakwenda kwa muuza madawa ya kulevya amwambia kwamba naomba unipe alafu nitakurejeshea pesa. Ulevi haukopeshwi, kwa hivyo lazima ende na keshi. Sasa kitu cha kustaajabisha ambapo tunawaelewa wengi kati ya watumiaji wa madawa ya kulevya ni watu wa kuibaiba vitu, wa kuibaiba vitu, wanaweza kuiba vitu kwa majirani zao, wanaweza kuiba vitu mitaani wanapoishi, lakini wanaweza kuiba vitu pahala popote pale. Sasa kitu kimoja ambacho nasema kwamba na hii inaingia katika ile misingi ya dini ni kwamba wengi ya watumiaji wa madawa ya kulevya vile vifaa wanavyoviiba, pengine mtu kaiba akachukua nyumbani kwao blender au rice cooker au wakati mwingine kabahatika akaingia mlango wa sister chumba cha dada yake kachukua mkufu au pete ya dhahabu. La kustajabisha ni kwamba watu hawa wanakuwa na uwepesi sana wa kuuza vile vitu vya wizi walivyoiba. Sasa suala linakuja kwamba ni nani anayenunua vitu hivi, ambapo anajua kwamba huyu muuzaji ni mteja mtumiaji wa madawa ya kulevya, na mtu kabisa anakuwa anajua kwamba ikiwa huyu kaniletea pasi ambayo ni mpya imetumika kidogo, kwa sasa inaweza kufika pengine 45,000 au hata 50,000 tushuke mpaka 40,000. Lakini sasa mtumiaji wa madawa ya kulevya atakuletea pasi inauzwa kwa shilingi 15,000 au 10,000, lakini wewe mwanajamii, mtu wa mtaa, vipi utathubutu kununua kitu cha bei ndogo kabisa ambapo unajua kwamba muuzaji wake huyu ni mraibu na mtumiaji wa madawa ya kulevya? Kitu kama rice cooker au TV au chochote kile, sawa, DVD, wanabeba kila kitu. Sasa hili mimi mwenyekiti Maalim Mohamed, ni kwamba laniumiza sana kichwa changu, kwamba nasema kwamba sisi tunawa encourage, lakini lazima kama kweli tunataka kushiriki walau kupunguza huu utumiaji wa madawa ya kulevya. Haya madawa ya kulevya kama hayana wanunuaji, na mnunuaji ni lazima awe na pesa ya kununua. Pesa ya kununua, hawa watumiaji wa madawa ya kulevya wanapata wengi wao kwa vifaa na vitu vya wizi.
Anachukua mtu anakuta kwamba kuna baskeli, mtu kaenda kuswali msikitini kapaki, anaiba baskeli ya pengine 120,000, lakini anayekwenda kumuuzia anamuuzia kwa 50,000. Wewe unayekwenda kuuziwa hii baskeli au mali ya wizi, na unamjua huyu kaniuzia kitu ambacho bei yake ni kubwa, mimi kaniuzia bei ndogo, na kafanya hivi ni kwa sababu tu anataka yuko arasto, anataka aende akapata madawa kulevya, anauza kitu cha 120,000 kwa 50,000. Wewe mnunuaji unakuwa na hisia gani? Na wakati mwingine hawa wanunuaji si kwamba wao ni watumiaji wa madawa ya kulevya, lakini wanashiriki kikamilifu katika kuwasaidia hawa watu waendelee kubaki na utumizi wa madawa ya kulevya. Kwa hivyo tuseme kwamba tukirudi katika misingi ya dini ni kwamba sheria katika dini ya Kiislamu kwa kweli zimekuja na zimewekwa, lakini sheria hizi zilikuja kuwekwa na kufanya kazi baada ya kuweza kutengeneza mazingira ya watu wasiingie katika matatizo. Hazikuwekwa pale kwa kutaka kuwatesa na kuwakomoa watu, hapana. Na ndio maana tunasema kwamba ukichukua katika reference nyingi za hukumu za kukatwa wizi wa mikono au kupigwa mawe kwa wazinifu, mwanzo Uislamu ulikuja kutandika, kuandaa mazingira ya kwamba watu wasiwe na sababu ya kuingia katika makosa, kiasi kwamba yule mtu akiingia ndani ya yale makosa inakuwa kwa kumbe huyu hana sababu. Sasa leo utakuta kwamba jamii yetu iliyoondokana na utu, mtu hajali, haogopi kununua kitu cha wizi. Wewe unakwenda kununua kitu ambacho unajua bei yake, thamani yake, huyu muuzaji kakitupa kabisa, kaenda kukuuzia DVD kwa mfano inauzwa 100,000, wewe anakuambia lete 40,000, na wewe tayari upo moja kwa moja unachukua kitu kile. Sasa tunasema kwamba kwa hakika hata kama kutakuweko na hizi sheria, muda ambao mazingira na mindset za jamii hazijabadilishwa, bado tutakuwa na ugumu kabisa, kwa sababu yako mazingira ambayo yanawa encourage hawa watumiaji wa madawa ya kulevya waendelee, kwa sababu wanajua wanapoiba vitu basi papo pahala pa kupeleka na wakauza na wakapata pesa mara moja, ikawawezesha pesa ile kwenda kununua madawa ya kulevya. Kwa hivyo tunazungumza kwamba kwa hakika pamoja na kwamba kuna sheria, na sasa sijui sheria au kanuni zilizopo zinazungumzaje kwa mtu kama huyu ambaye anapelekewa vitu vya wizi na anavichukua kwa bei duni kabisa, halafu anampa pesa huyu maksudi, anamjua kwamba pesa ninayompa kitu ambacho kanunua, nimenunua kutoka kwake ni kitu cha bei ya kutupa. Sasa watu kama hawa ambao katika jamii zetu wamo, wanafahamika, wanajulikana. Kwa hivyo tunapojaribu kuzungumzia haya mapambano ya dhidi ya madawa ya kulevya, ni mapambano ambayo lazima tutanue wigo wake, ni kwamba si madogo, yanawahusisha watu wote, yanahusisha jamii nzima, yanahusisha na kila nini, kila sehemu, kwa sababu yanakuwa na mazingira ambayo pengine kama nilivyozungumza yana encourage watumiaji wa madawa kulevya kuweza kupata pesa za kununuliwa vitu vyao vya wizi, halafu akaenda kununua madawa ya kulevya. Kwa hivyo lazima jamii, kama kweli tunataka tubadilike, ina maana tuwe na misimamo ya kusema kwamba kwetu sisi itakuwa ni mwiko. Hakuna sababu ya kwa nini ununue kitu cha wizi. Hakuna sababu kwa nini ununue kitu cha mteja ambaye anauza madawa ya kulevya, kwa sababu hakikisha kwamba wewe ukinunua kitu kile ndio umempa pesa na ni kama tiketi au kibali cha kwake yeye atakwenda kununua madawa ya kulevya. Kwa hivyo tukiwa na msimamo kama huo, hata jamii tukakataa, atakapoleta mtu kitu ambacho tunamjua kwamba huyu ni mtu wa madawa ya kulevya, tukasema no, hapana, hatununui kitu cha wizi, hatununui kitu kama hicho, basi kwa kweli nasi hata katika jamii, katika kiwango hichi kidogo, basi tunaweza kwa kweli tukasaidia, kwa sababu hawatokuwa na pahala pa kuweza kupata pesa, isipokuwa pesa wanazipata kutokea kwetu ambao tunanunua vitu vya wizi tena kwa bei duni na thamani duni. Nadhani hilo kama tutalifanyia kazi pia linaweza likasaidia katika uelekeo wa kijamii kwa ujumla. Asante sana, shukran.
Jazakallahu khair ya Sheikh Mohamed kwa mchango wako huo. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kwa hakika sisi, kwa maana sisi watu wa kawaida ambao tunajifanya tunajiona kwamba sio walevi, ndio tule wao, wale watu wa unga wavuta tu wao, walevi hasa ni sisi. Maanake ikiwa hivyo unavyozungumza ndivyo ilivyo hakika. Sote tunadhani kwamba ni jambo la kawaida mtu kuuziwa TV ya shilingi 700,000 kwa shilingi 100,000 kwa sababu mtu kaiba nyumbani kwao kakuletea haraka haraka kificho kificho.
Tunadhani kwamba ni sawa, na mtu baada ya hapo anakunywa maji akashinza, anakwenda msikitini akaswali, anakwenda kufanya shughuli zake, kanunua TV ya 100,000 ya 700,000 kwa shilingi 100,000 na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vinafanyika. Kwa hivyo ni ukweli kwamba jamii yetu ya Zanzibar, na bila shaka hii itakuja katika mada yetu ambayo inafuata baada ya tukimaliza Ndonga-Talk, kuangalia masuala hii ya udhalilishaji wa watoto na wanawake. Tumeoza Zanzibar, tumeoza bwana. Zanzibar tumeoza pakubwa sana, tangu kichwa mpaka kidole mpaka unyayo, tangu utosi mpaka unyayo. Na ikiwa hatukubadilisha unasema mindset yetu, kwa hakika maovu kama haya na mengine yataendelea kutuchapa hivi hivi kwa muda mrefu sana, kwa sababu mindset ndio ambayo imeharibika katika vichwa vyetu. Ustadh Ali nakukaribisha utupe kauli yako ya mwisho, kwa sababu baada ya hapo nitamkaribisha Nadia aweze kutufungia.
Ah, asante sana maalimu wangu. Narudia tena kwa kusema, nataka sema maneno mawili tu machache haya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim, kwamba hakika Mwenyezi Mungu habadilishi jambo ambalo lipo katika jamii ya watu fulani mpaka wale watu wenyewe wabadilike, watake mabadiliko. Hii ina maana gani? Ina maana sisi kweli tukilitaka hili jambo la madawa ya kulevya liondoke, basi tunaweza tukaondoka. Nataka nitoe mfano wa kijiji kimoja, sitokitaja jina hapa, kwamba kijiji kimeathirika, lakini wale watu ambao wanaleta madawa ya kulevya ambao wanawajua, lakini ndio kwenda kuripoti hakuna linalokuwa. Mimi kuna siku moja niko njiani na kuna askari fulani hivi wamekaa wawili, anakutoka jamaa na Vespa. Yule askari walikuwa wametukamata sisi na mwenzangu, walikuwa mwenzangu ana Vespa kakamatwa, ilikuwa si haina road license kitu kama hicho. Hasa wakati tumekaa pale akatokea jamaa mwingine na Vespa huko. Askari anamwambia askari mwenzake, ah, jamaa huyo anaunga ule jamani na anapeleka sehemu fulani ule unga. Hasa wao wenyewe pale kwa wanaogopa, wakati ah, sema yule hata tukimkamata sisi hatuna maanake paku nini, hatatushinda tu. Kwa hivyo basi wanabishana mpaka yule jamaa akapita na Vespa huyo akaenda zake. Ah, mimi nikasema pale kusema nilikatika tamaa, sema ikiwa hawa wenyewe wasimamizi wa sheria wanawaogopa hawa watu, basi bila shaka ni mapambano makubwa. Lakini ninachosema tukibadilika sisi, wallahi wallahi hili jambo litaondoka. Ndio nataka nitoe mfano wa hichi kijiji. Hichi kijiji wanakijiji wenyewe wamekubali wakashirikiana pengine na baadhi ya askari kwa wale watu wanaoleta madawa ya kulevya pale, wakiingia wale watu ni kuwapiga makwaju, wanasema wenyewe wao. Basi wale watu wa uraibu wale inabidi pale mtaani hauwezi kupata. Sasa unakuta pengine unakwenda mitaa mingine, lakini kile kitu pale mtaani kwanza kimeanza kusafika. Hasa ingekuwa mitaa yote tunalo jambo kama hili, basi ingelichukua. Haizuru, inakatisha tamaa kwamba kama hapo kiongozi ndugu sheha huyo ndiye ndo kawa ndo baada yeye ndo asimamie ili watu wabadilike, yeye ndo anakwenda kuzamisha. Hili ni masikitiko, lakini nasema tukibadilika, watu wachache kama hawa tunaweza tukawadhibiti na wasiwe na athari kubwa. Hilo moja. Alafu jengine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu ni sasa na watu ambao wako kwenye bahari wanasafiri, ile chombo chao kina sehemu ya juu na sehemu ya chini. Hasa watu wa chini wakihitaji maji huwa wanakwenda juu. Wanapokwenda juu, lengo ni kupata yale maji. Kwa hivyo wakaona kila wakati tunakwenda juu kuwakera hawa, kwa hiyo kama bora tutoboe tu. Anasema wakiwaachia watu wa juu, kuachia watu wa chini, watazama hawa na hawa hapa. Hii ni hadithi inayoelezea society kwamba society inashikana baina ya watu wa juu na watu wa chini. Kwa hiyo unarejea, ikiwa watu wa juu watabadilika, hili jambo hawatolitaka, na watu wa chini ambao hata wakitaka kubomoa, watu wa juu wanatakiwa wawazuie. Yaani hawa viongozi watawala wao ndio wapambanaji mstari wa mbele. Wakishakuwa wao wapambanaji mstari wa mbele, basi hao wa chini akitaka kwenda upande analetwa kwenda katika mstari bila kutizama cheo chake, nafasi yake, hadhi yake, utajiri wake, umaskini wake, yeye ni kuwekwa juu ya mstari. Lakini ni mapambano ya kuamua, sio mapambano ya kuzungumza ya rhetoric, yani mambo ya kufurahisha tu kwenye safari hii tumepanga hivi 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 kuondosha madawa ya kulevya, lakini uhalisia hauonekani. Hilo ni jambo, na kweli kusema kweli ni faida kubwa wanapata. Nakumbuka siku ya kifo cha marehemu Shehe Nyundo, kuna jamaa tumepanda ndani ya gari, unajua tumepata lift, tumepanda ndani ya gari, jamaa anazungumza sema ilitokea mtu aliwahi kuchomoa hicho kidude akampelekea huyo mtu kwanza pale pale alipewa sika milioni 5, kidude kidogo tu anasema.
Lakini baada ya kupewa milioni 5 baadaye ndo anakuja kwamba sasa hivi tulipane. Hiyo tulipane, akajengewa nyumba alafu akapewa na Vespa. Sasa unafikiri mtu kama huyu ni faida? Ina maana mtu kama huyu kashaona faida kama hiyo, si rahisi kutoka. Lakini tukibadilika, tunasema hizi tamaa zake zitamtumbukia nyongo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tubadilike, kisha kubadilika ni lazima tushikane, wa juu na wa chini, lakini muda ambao capitalist system ipo, basi haya mapambano bila shaka yatakuwa ni makubwa, na ili kuweza kuondosha matatizo haya ni mfumo huu wa faida uweze kuondoka bila kujali maadili, bila kujali utu, bila kumjali Mungu. Mfumo huu ndio unaoleta machafuko na maharibiko, na kila ukikaa unapea, basi maharibiko yanazidi kuwa mengi na kuwa makubwa. Nafikiri nimalizie hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa barakatuh.
Asante. Niunge mkono maneno ambayo amemalizia kakaangu hapo Mwalimu Ali. Ni kweli kwamba kuna vitu na sisi huwa kidogo huwa mwanzo vikitushangaza. Mraibu wa dawa za kulevya anakwenda ananua nguo mbichi, halafu kuna mtu anakwenda anauziwa, ananunua. Labda ni mtu wasiwasi tu, sisi wote kwetu sisi hao ni wahalifu. Yaani anayemsaidia huyu kufanya uhalifu kwetu sisi pia ni mhalifu. Tunasema kwamba ni mtu ambaye anasaidia uhalifu kutendeka. Kwa hiyo huwa tunachukua hatua, lakini pia alizungumzia kitu kwamba ili wa chini wabadilike lazima na wa juu wabadilike. Ni mtu wasiwasi tu. Serikali yetu hii ya awamu ya sasa ambayo tuko nayo imekuja na mabadiliko, na ukweli kwamba mimi since nimejoin taasisi zangu za dawa za kulevya nafikiri 2009 mpaka leo kwamba political will ipo, lakini tusisahau jamani, hii political will hata kama ipo, ikiwa watu wa chini hamulizungumzi, huku juu hawapati msukumo, kwa sababu watu wa juu wanakwenda kutokana na kasi ambayo nyinyi mnaitaka. Kwa mfano, barabara ikiwa ina mashimo, wananchi wa chini mkilalamika, mkipiga kelele kama haikutengenezwa. Kuna kipindi niliwahi kuona barabara ya Kiembe Samaki, watu walipiga kelele mara ya kwanza, pakawa hapana mabadiliko. Siku ya pili vijana wakaenda wakapanda mgomba katikati ya barabara, mchana ule ule walikuja watu wa UB wakavunja kile kipande, wakitengeneza kikaekwa lami. Kwa hiyo na hapa kakaangu Sheali, ushauri uliotoa tumeupokea sana, lakini nawaomba tu kwamba na nyinyi watu wa chini au sisi ambao tuko chini tuyazungumze kwa mmoja wetu, hawa wa juu watatusikia, sababu wa juu tumewaweka sisi na hawa wa juu wanatumikia sisi. Hizi sera ambazo wanazitunga zinaanzia chini huku. Kwa mfano nilikupeni historia ya sheria za kulevya, tulishuka deep tukachukua michango yenu ndio tukaipandisha juu, watu wa juu wakaridhia, ikatungwa sheria. Kwa hiyo political will ipo, lakini ili tufanikiwe lazima tuingie kwa sauti moja. Naomba kuwasilisha Sheikh Mohamed.
Mnanisikia sasa?
Tunakusikia, tunakusikia, tunakusikia.
Sawa sawa. Nilichokuwa najaribu kuelezea ni kwanza kutanguliza shukrani kwa washiriki wetu wote tulioanza nao tangu kipindi cha kwanza mpaka leo tumefika cha tisa. Tunakwenda kwenye kipindi cha 10 Jumaa ijayo inshallah, ambacho kinakwenda kufunga maongezi ya Ndonga, yaani session ya Ndonga tunakwenda kuifunga kimaongezi, lakini tunaanza kuingia mtaani sasa kuanza kuwasaidia hawa watu ndugu zetu ambao wameathirika na madawa ya kulevya na ambao wameacha. Kwa hiyo kama tulivyoeleza mradi wetu nini unafanya. Kwa hiyo tunafunga kwenye maongezi, lakini tunaingia sasa kwenye vitendo. Lakini wakati huo tunafunga maongezi ya Ndonga, tunafungua masuala mengine ya kijamii, kwa sababu sisi tunafanya kazi na jamii na tumegundua kuna mambo mengi ambayo yanaikumba jamii yetu sasa hivi yanahitaji angalau kusemewa. Kwa hiyo tunategemea sasa kuanza kulizungumzia suala la udhalilishaji. Tukimaliza kipindi cha 10 cha Ndonga, tutafungua kipindi cha masuala ya udhalilishaji kwa hapa Zanzibar. Sasa hivi imekuwa haipiti siku hujasikia kesi ya udhalilishaji. Kwa hiyo pia tumeona nalo kuna haja ya kuanza sasa kulizungumzia suala hili, tukawasaidia waliokuwa hawawezi kupaza sauti zao, tukawasaidia kuzifikisha sehemu zinazohusika, lakini sisi pia kama ni wanajamii tukaweza kuplay nafasi zetu katika mapambano hayo pia nayo ya masuala ya udhalilishaji. Kuna kesi tu ambayo naifanyia kazi recently tu ni ya mtoto wa miaka 13 amesha attempt kujiua zaidi ya mara 5, lakini kuna vitu kumbe vinaendelea ndani ya familia yake vinampelekea hivyo. Sasa Ni hali ya kutisha na kushtua kukuta kwamba mtoto ana umri mdogo huo, lakini ameshaweza kufikiria kufanya maamuzi makali kama hayo, na kwa sababu ya mambo ambayo anakumbana nayo. Haya si mambo ya kuyanyamazia. Kwa hiyo tukaona na sisi kwa nafasi yetu tuanze sasa kuwaita watu hapa, watueleze nini wanafanya, na sisi tuwaeleze wapi tumefikia na nini tunaweza kushirikiana katika kupunguza kama sio kuondosha kabisa swala hilo. Kwa hiyo kwa Ndonga tutakuwa tunamalizia kipindi chetu cha mwisho, tutaeleza tutakuja kuzungumzia kitu gani, lakini tunaanza kwa ukurasa mwingine wa vipindi vingine vya masuala ya udhalilishaji. Kwa hiyo naomba watu wote ambao wanashirikiana na sisi kwenye Ndonga, bado tunaomba waendelee kushirikiana na sisi katika vipindi vinavyofuata, kwa sababu swala la udhalilishaji nalo linagusa upande wa elimu, linagusa dini, linagusa jamii, litagusa taasisi za serikali na wachangiaji na wazungumzaji sisi sisi. Kwa hiyo naomba tuendelee kushirikiana katika kusaidia jamii na kuijenga jamii yetu. Naomba niishie hapo Mohamed, asante sana.
Haya, asante sana kabisa dadangu Nadia kwa kututambulisha pia kwa kipindi kwa mazungumzo yanayokuja baada ya gumzo hili kumalizika.
Na mimi kwa upande wangu bwana, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wote ambao tumeshiriki kuanzia mwanzo hadi hapa tulipofika, na kama alivyosema madamu hapo Nadia kwamba hii itakuwa kwenye wiki ijayo itakuwa ni episode yetu ya mwisho kwenye kuzungumzia, lakini tunaenda sasa rasmi katika utekelezaji. Tumeshaongea, sasa tuingie mtaani. Tuiombe sana sana mamlaka, kaka Juma, tunaomba ushirikiano wenu ili tuweze kufanikisha hili, lakini Babu pamoja na wengine huko tujaribu kutafuta connection na watu tofauti tofauti ili tutengeneze kitu cha pamoja cha kuweza kwenda kuweza kuwasaidia wenzetu. Lakini na kwa ndugu zangu wa kwenye Sober House wa na sehemu nyingine, nafikiri next episode tuje tukae sasa kwa pamoja, tujitahidi tuwepo ili kuja kuhakikisha kwamba tunatoa michango yetu, sababu tunaenda kwenye utekelezaji. Kwa kusema hayo, mimi niseme shukrani sana.
Haya, ndugu yangu Hakimu, jazakallahu khair. Maalim Ali, Maalim Muhammad, Nadia na sana kabisa ndugu yetu Sheikh Juma Juma Zidi Kheri, kamishna, kwa muda wote ambao umekuwa nasi hapa kutusaidia katika huduma maarifa na kutufanulia mengi ambayo yametusaidia sana kupata ujuzi au uwezo wa kufahamu kwa hakika kadhia ya madawa ya kulevya nyumbani kwetu Zanzibar. Tunafikia hapa kwa leo hii. Wiki ijayo inshallah tupo hapa kwa ajili ya kuhitimisha kutia fatiha, halafu baada ya hapo tutaanza tena mazungumzo yanayokuja mbele, lakini kwa hapa leo nashukuru sana kabisa kwa kuungana nasi. Inshallah tuonane hapa wiki ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.